Ongea kwa TikTok.
Thank God uko na rafiki mzuri kama Jennifer mwenye alikuja akakuulizia unapewa hizi nini.
Wacha leo nilikuwa mnafiki.
Ungekuwa umechukua kafara sisi zote.
Eri mimi, eri mimi tulionekana Mombasa tukivuruta vitambaa za
Nyakwari
Zaka lali. Amelala peaceful. Kwanza alilala kama nipea lion na do. Wewe ushaikuwa na mtu mwenye amelala na amekusurprise. Eh? Unaandika na kwenyu zimejaa makaburi. Wachana kwa kina Zack. Angalia kaburi zenye zimejaa kwenyu, sawa? Mama yako alifariki Kolo. Kolo sasa uniblokia watu sawa. So huyo Zack amelala peacefully, lakini kaburi zimejaa kwenu. Nani aliua baba yako? Mbona mama yako ako kwa ushago akitupa mawe kwa majirani? Mbona mama yako sahii anatomba ndizi? Mama yako anatomba ndizi hiyo uoni. Ukapa kwa Nyakwar unatu address rest in peace Zack. Zack amelala in a peaceful way. Very peaceful.
Nasema mbona umekataa kuambia watu
amesema eti anasema eti anatuambia sasa eti kitu anatutishia eti tumwage. Eti tumwage, nikamwambia tumwage juu ya nini?
ati mimi ni mwage ndo mtoto wangu akufe?
Nimemwambia tumwage kwa sababu uliambiwa na huyo pengine huyo mchawi tukimwaga tutakufa.
Ni mwage ndo mtoto wangu akufe na shani tukania mtoto.
Ndio tukufe. Kumbe ameambiwa ndio.
Sai Mangere, tukitaka kurudi Nigeria uniroge, rudi. Rudi. Nishachoka na maisha.
Pandisha Kolo, pandisha Collins, pandisha Collins hapa juu, pandisha
Rudi. Rudi.
Pandisha unaambiwa u request Collins.
Collins,
Hebu leta Kolo hapa.
pandisha Collins. Ashindwe katika jina la Yesu, ashindwe.
Margaret, ukitaka kurudi sahi Nigeria, rudi uniroge.
Idiota.
Rudi.
Never.
Rudi Margaret. Rudi. Margaret, nimekwambia kama sasa unataka kurudi uniroge vizuri. Rudi.
Rudi, we welcome you.
Ala.
Welcome. Idiota.
Shachoka. Mnashinda eti watu wanashinda ati yeye ni mtu wa kupanda kwa mali safi, eti aseme eti venye si ni wachawi, ni wachawi, ni wachawi, ni wachawi.
Umetoka
Na yeye mwenyewe ni mchawi mkubwa.
Eti mlimuibia. Walikuwa wanasema eti mlimulipia nguo, eti mlikuwa mnauza nguo mkamuibia.
Wacha sasa nikwambie captain, ai saba saba mambo. Wacha nikwambie captain, wacha sikufichi, inatoka kwa roho yangu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
What is wrong my baby?
Kuna mama mwingine hapo, mzee alikuwa ametuongelea ati jana ati akisema ati mamake ati alimuondoa kwa hizi nguri ati alimuombea.
Ngoja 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 ngoja, kila kitu na evidence. Hebu play mahali alituongelelea kwanza.
Alikuwa kwa live kwa mali safi nani kumuona.
Una evidence?
Ah, wewe hata pia wewe kunisumbua wewe. Kwani wewe uko kwa mali safi?
Oh, so nipe update pengine sijui.
Alafu anapanda kunitukania mtoto. Who does that? Mi sijawahi tukana na mtoto kwa TikTok.
Nyamaza, nyamaza. Mi nakupenda, nakupenda kama mama.
Sijawahi. I don't do that.
Haya, calm down.
Mimi sijawahi tukania mtu kwa mtoto kutoka TikTok.
So,
I will never even include kids ama watoto ama hata wazazi. I will never do that. Ati anakuja kunitukania mtoto kwa TikTok nafikia mimi nitamspare. Na venye ako na ringo zaidi kwa uso alikuwa shida akipostiwa hapa na Ngoda Bavu akosana. Ndio maana hata God above instinct. God above. Ndio maana God above instinct zilikuwa zinakushoni zifanye kazi huko. Kila wakati God above nikiamka ulikuwa nikianga 5000. Ulikuwa mama mzee. Ulikuwa nilipanga 5000 kuuza nguo kuanzia saa 8 ya mchana mpaka asubuhi. Hatulali. Hatulali. Juu tumekataa kutumia madawa.
Calm down. Calm down!
Ndio hizi. Woo! Ndio hizi madawa zako. Nilikataa kuweka dhao ndani ya hii dawa. Siweki, mchawi wewe.
So, ulikuwa na evidence?
Nimechoka.
Uko na evidence?
Ananitukania mtoto kama nani? Ananitukania mtoto kama ni huyo mama na venye ni mzee hawezi hadi kuja hadi kana kamera. Kamera imemkataa.
Umeleta mafuta.
Yeye ndo alinichokoza. Nimekuanga mimi I can keep secret but once umekuja hapo kwa TikTok una try to kuni pull down. The least you can do is to pull me down. Unajua niko na siri zako. Huyo mama mwenyewe ndo alikuja akanipigia simu, alipiga simu akasema alipeleka Cindy kwa mchawi. Cindy akashindwa kulipa 60,000. Huyo mama, the same same woman. Siku ya kufanya maji na Nyako, she was there. Akaanza chini kwanza niweke hii kitu chini.
Ndio hii Biblia. Ndio hii Biblia. Ndio hii Biblia.
No, pia mimi nabeba.
Siku ya Nyako alikuja akaniambia na nini na mdomo yake kunipigia simu. Akaniambia fanya hivi.
Bestie, uongee tu pole pole.
Una siongei. Unaona zile madawa za nini? Zile bango nilikupea wewe kwa mkono right, wewe kwa mkono left, bango mbili. Alafu hiyo siku uoge hizo madawa zenye nilikupea mara mbili. Huyo mama.
Na si wanasema watu wanaroga gifter. So su Margaret ni gifter.
Huyo ni gifter. She's a big gifter. Nimeshachoka na kila mtu kushinda hapa ameniita mchawi na hawa. Puh!
Na nikuulize mtoto wetu, punguza hasira, calm down kidogo. Hii mambo na uchawi ni normal. Kuitwa ni normal. Wacha hasira, calm down. Tutaongea tu kila kitu mimi na wewe. Like a sister, you are my sister. Mimi battle zote na fightiwa.
Na wacha nikuambie siku hizi hata uchawi inatumikanga na spiritual. Unasikia umeenda kwa mtu, mtu anakuambia eti babako aliuliwa na hii, nataka usome Biblia hii. Alafu uchukue hii chumvi, utakuwa na wana nayo kila siku. Hiyo ni uchawi. Hiyo ni uchawi. Mimi mwenyewe nilikuja hapa nikapigia mamangu simu. Before hizo vitu zilinifikia. Nikapigia mamangu simu nikamwambia kuna vitu nimetumanishiwa, mtu anataka tufanye biashara na yeye na amenitumanishia vitu hivi na hivi na hivi. Akaniambia zimetoka wapi? Nigeria. Akaniambia don't use those things. Akaniambia nitupe, nilitupa kwa kamera, mimi na mamangu kwa kamera. Bango nikaacha hii. Hii ndo niliwacha hii. Hii iniue. Kama ninadanganya, hii niue. Kama ninadanganya. Hii ndo niliwacha na inimalize kama ninamdanganyirishia. Kama ninadanganya.
Debu, go in the bedroom.
Inimalize. Mama mchawi sana. Anakuja hapa. After nimemwambia ukweli atakuja kuni nini? Ati kunitukania mtoto. Mtoto wangu amekosea wapi?
Ame nini amepanda kwa gesi ya
She is mad because I have exposed her. Na mimi nilikuwa nimeamua kukaa na siri zake. By the way, nilikuwa nimeamua kukaa na siri zake.
Ni Margaret amejaribia juu venye jana alisikuwa anasema ati oh, mama yangu alikuwa kwa chupa ya wachawi.
Venye jana mimi natukanwa natukanwa kwa Malisafi right left and center. Alafu anapata ati kusema ati hapo Mungu aliniokoa kwa wachawi. Mamangu aliniombea. Who does that?
So huyu Margaret alipanda kwa Malisafi kutengeneza jina, sisi anatupaka uchafu.
Exactly.
Ndio kwa maana hiyo naye nakupiga tiki. Kama alimeturuka uko poa
Hala. Anapanda kwa Malisafi kwenda kutuonyesha sisi ndio wachawi.
Eh, hiyo alifanya baya.
Na sisi ndio tulikuwa tunamfanyia kazi na alikuwa avijua vile vitu zenye alikuwa atufanyisha huo mama. Mama mchawi kabisa kutoka Nigeria.
Lakini nikuulize na wewe pia. Ni comment na niandika michele. Michele ni gani toto wetu?
Si michele, ilikuwa vitu zinakaa michele michele nilitupa.
Si nimeambiwa ni mimi nimeambiwa Nyakwar chini ya kitanda yako iko na michele tu.
I wish hata ningechukua niweke. I wish hata ningezichukua.
So hii michele ni wewe ulipewa na watu wananiambia mimi nitoa michele.
Huko mama ni mchawi, mchawi kwa wachawi wote, anajifanya hapa.
Alafu Margaret
Wacha nikwambie Captain. Huyo mama ni mchawi.
No, wacha nikwambie Hawa watu wametuma kuja kutumaliza kwa sababu wamesikia niko watusi chuzi, wakafikiria tulikuwa serious.
Ni
Hawachii ilikuwa ni content ya TikTok. Hawa watu wacha nikwambie, huyo mama Margaret ni mchawi, ni mchawi.
Alafu anaenda anatumia jina ya Biblia. Anaenda anatumia jina ya Biblia huyo mama. Anatumia jina ya Biblia ati sisi tuconfuse.
Huyo mama ni mchawi mkubwa.
Sio uchawi.
Ni mchawi number one. Ni mchawi number one, alafu amelipwa.
Mchawi.
Na amelipwa hadi Marisavi. Marisavi pia yeye amelipwa na huyo mchawi.
No, ni gifta wa Malisafi.
Sasa wamebadilisha story.
Ni gifta wa Malisafi, ni gifta wa Malisafi.
Eti wanatuhusia soru. Sasa wamebadilisha hiyo story. Wanafikiria Benjamin natusi Nyakwar na wewe na wenye natusi this that's serious. Eti anakuja kutuambia
Wacha nikwambie huyo mama nimesema ni mchawi na niko na recording.
ni mchawi kwa sababu yeye ndiye ako na ushirikina.
Alikuja akatudanganya ndio tutumie dawa tuuze manguo zake.
Ni mchawi number one.
Acha nikwambie something, acha nikwambie. Najua wewe unakuwa mnafiki na ukuange hata rafiki yangu.
Hapana, mimi si mnafiki kama wewe, lakini mimi nasema ukweli.
Lakini wewe saa hii unisaidie vita.
Ukweli ni useme.
Ukuange rafiki yangu lakini nisaidie vita saa hii. Ngoja nikwambie.
Ukweli na useme, mimi ukweli lazima useme.
Najua unakuanga mnafiki, ulikuwa uliniambia niko na miguu mirefu kama giraffe.
Hapana, miguu mirefu nayo uko nayo, lakini ukweli useme.
Lakini saa hii nisaidie vita.
Ukweli.
Ngoja nikwambie.
Yes.
Huyo mama anatoa madawa Nigeria, anakuja anatumia kama ati ni dawa ya ni nini.
Ngoja Besi, ngoja
So hakutaka
Anaambia
Besi.
atuonyeshe.
wacha nimeshangaa.
Ati Besi unasema ati captain mnafiki lakini akusaidie vita.
Anaambia eti anaambia Nyakwar, eti Nyakwar toka nje.
Ni mnafiki lakini wacha leo aniongoze.
Nyakwar pia wewe unaambiwa utoke nje una eh?
Asante Yesu.
Nyakwar, unaambiwa utoke nje tusisikize.
Huyo mama ni mwizi. Alafu captain, nilikuwa naenda kazi kuanzia saa 6 ya mchana, tunafika saa 8 Athi River. Tunafanya kazi kuanzia saa 8 mpaka kesho asubuhi. Anapigia Nyakwar simu.
Mimi nimeshangaa Wacha nikwambie Nyakwar, tangu hodi uko na rafiki mzuri kama Jennifer mwenye alikuja akakuulizia unapewa hizi nini?
Wacha nimpigie. Wacha leo niongee. Sijawahi ongea kwa TikTok. Wacha leo nikuwa mnafiki.
Ungekuwa umetupa kavara sisi zote.
Heri mimi, heri mimi tulionekana Mombasa tukivuruta vitambaa za
Nyakwar,
Zaka lali. Amelala peaceful. Kwanza alilala kama nipea lion na do. Wewe ushaikuwa na mtu mwenye amelala na amekusurprise. Eh? Unaandika na kwenyu zimejaa makaburi. Wachana kwa kina Zack. Angalia kaburi zenye zimejaa kwenyu, sawa? Mama yako alifariki kolo. Kolo sasa uniblokia watu, sawa? So huyo Zack amelala peacefully, lakini kaburi zimejaa kwenu. Nani aliua baba yako? Mbona mama yako ako kwa ushago akitupa mawe kwa majirani? Mbona mama yako sahii anatomba ndizi? Mama yako anatomba ndizi hiyo uoni. Ukapa kwa Nyakwar unatua rest in peace Zack. Zack amelala in a peaceful way. Very peaceful.
Nasema mbona umekataa kuambia watu?
Amesema Anasema eti anatuambia sasa eti kitu anatutishia eti tumwage. Eti tumwage, nikamwambia tumwage juu ya nini?
Ati mimi nimwage ndo mtoto wangu akufe.
Nimemwambia tumwage kwa sababu uliambiwa na huyo pengine huyo mchawi tukimwaga tutakufa.
Nimwage ndo mtoto wangu akufe na shani tukania mtoto.
Ndio tukufe. Kumbe ameambiwa ndio.
Daima ngine tukitaka kurudi Nigeria uniroge, rudi. Rudi. Nishachoka na maisha.
Pandisha kolo, pandisha Collins, pandisha Collins hapa juu, pandisha
Rudi. Rudi.
Pandisha, unaambiwa u request Collins.
Collins.
Hebu leta kolo hapa.
Pandisha Collins. Ashindwe katika jina la Yesu, ashindwe.
Margaret, ukitaka kurudi saa hii Nigeria, rudi uniroge.
Idiota.
Rudi.
Never.
Rudi Margaret. Rudi. Margaret, nimekwambia kama saa hii unataka kurudi uniroge vizuri. Rudi.
Rudi, we welcome you.
Ala.
Welcome. Idiota.
Shachoka. Mna shida eti watu wa shida.
Umechoka
Ati yeye ni mtu wa kupanda kwa mali safi eti aseme eti venye si ni wachawi, ni wachawi, ni wachawi, ni wachawi. Na yeye mwenyewe ni mchawi mkubwa.
Eti mlimuibia. Walikuwa wanasema eti mlimulipia nguo, eti mlikuwa mnauza nguo mkamuibia.
Wacha nikwambie captain, ai saba saba mambo. Wacha nikwambie captain, wacha sikufichi, inatoka kwa roho yangu. Huyo mama alituambia tupake hizo dawa kwa nini tuoge fresh. Tupake kwa mikono, tuingie live. Si nimekuplay recordings kwa mali safi, nimeplay recordings.
Umeweka hapo nimesikia kabisa.
Hiyo siku ya machi ya Nyako.
Ndio maana hiyo ndio imenigeuza nikaamini kuwa ni uongo.
Thank you Saba. Hiyo siku ya machi yangu na Nyako.
Nitaongea. Time yangu ikifika nitaongea tu.
Alikuwa ameniambia Nyako is a big person and I thought what wewe ni client wangu.
Sisi mimi sijaji-explain Jennifer. Jennifer kimaliza mimi nitaji-explain tu.
Ngoja. Wewe utaongea ukitaka uongee, usipokaa. Ngoja captain kusho. Akaniambia eti mimi nacheza game na Nyako na Nyako is a big person. Unaona? Na sitaki ni embarrass. Hizo dawa zifike before Nyako. Akasema nivae bango hii mkono, nivae bango hii mkono nyingine. Siku ya game yangu, nani ako na picha za siku ya game yangu?
Hey!
Sikuvaa, niliambia Nyakwar. Nyakwar ako hapa, ndio hii Biblia. Nyakwar kama nadanganya, hii Biblia iniue.
Hata usibebe Biblia. Huyo mama ni mchawi, ni mchawi wa kuogopewa.
Nyakwar kama ninadanganya, hii Biblia iniue.
Margaret ushindwe.
Nilisema, nilisema, nilisema.
Margaret, Margaret ushindwe kabisa kwa jina la Yesu.
Margaret reject Margaret.
Margaret. Margaret ushindwe. Huwezi tuulia watoto wetu na uchawi. Eti tumwage dawa.
Reject Margaret.
Margaret ushindwe katika jina la Yesu.
Nimesema, ngoja kwambia captain, nainua hii Biblia kama ninadanganya.
Margaret Orundo Meru. Wacha nikwambie hivi.
Kama hiyo siku ya Nyako nilitumia hizo vitu za Margaret, hii Bible nisiamuke.
Jennifer, wacha nikwambie, Jennifer, wacha nikwambie. Jennifer, wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie before tukufe mimi na wewe.
Bwana umetuzoea.
Na Jennifer, wacha nikwambie, Jennifer, wacha Jennifer, wacha nikwambie.
Kila siku Jennifer ni mchawi, kila siku Nyakwar ni mchawi. We are tired.
Jennifer, wacha nikwambie. Unaona venye Nyakwar amenyamaza, unajua ni mchawi mwenzake. Kesho tutaamka midomo iko.
Mimi niko na mambo mingi hata achana Jennifer hata nitetea wakati hapa.
Midomo tutaamka midomo iko.
Nyakwar ndiye alikuwa atumwa kama mchawi.
Jennifer,
Alafu
Wacha nifunguke.
Nyakwar, sio
wacha
Wacha
utakataka ya mtu.
Jennifer
We
nifunguke captain, wacha
ongee, Captain.
fear nobody.
Wacha Jennifer.
nifunguke.
Jennifer ako
Captain, wacha
We fear nobody.
sawa danganyi.
nifunguke. Captain, wacha nifunguke.
We fear nobody.
Na wacha nikwambie Captain, nyamaza.
Kama unatua tuue.
Captain, nyamaza Jennifer. Captain, hebu mimi tukwambie kitu.
Niambie baby girl.
Hakuna kitu kwa Mjaluo kwa saa hii. Saa hii wacha tuende naye.
By the way hakuna. Hata mimi siogopi.
Kama ni Mjaluo na alijua Nyakwar, angeenda jela kumuongea.
Kama ni Mjaluo angetutangenita amesema sisi tuli mama yake alimrescue tukitaka
Wakati ulikuwa na pesa
Yeah.
kumroga.
Nyakwar, Nyakwar,
Yes.
So hakuna kitu kwa Mjaluo saa hii.
Nyakwar. Nyakwar, Nyakwar, wakati ulikuwa unateseka kulikuwa na Mjaluo.
Hakuna.
Kulikuwa na Mjaluo mwenye alikuwa anakupigania anasema wewe ni Mjaluo akutetee.
No.
Wakati ulikuwa unateseka na watoto wako umetupa kwa streets hauna mbele wala nyuma.
No, no.
Hakuna mtu alikuwa
Lakini wewe pia Jennifer nakwambia, huyu captain akikunywa pombe afunge macho.
Nimekuambia Captain munafiki.
bado. Mimi ni mnafiki lakini hata
Uliniambia munafiki.
Huyu jamaa atakutroll.
Jennifer ni mnafiki, pia wewe ni mnafiki. Sisi wote ni pia wewe wachana na mimi.
Wewe pia Captain munafiki, unakuja na miguu ndefu.
Captain wewe Captain
Tuko hapa tunapigania Jennifer na Nyakwar.
Uliniambia mimi niko na miguu mirefu kama giraffe.
Tuko hapa tunapigania Jennifer na Nyakwar. Tuko hapa tunapigania Jennifer na Nyakwar.
Uliniambia niko miguu mirefu kama giraffe, Captain, lakini leo nisaidie vita.
Leo tunapigania Jennifer na Nyakwar. Tunapigania Jennifer na Nyakwar.
Nisaidie vita leo, nisaidie.
Hata Jennifer kama Nyakwar hataki kupiganiwa, tutakupigania Nyakwar, tutakupigania hata kama hutaki kupiganiwa.
Leo nisaidie vita, Captain. Yeah. Yeah.
Tutapigana vita left, right and center.
Tusaidie.
Mnafiki.
Yeah. We are tired.
Tutapigana vita hapa, hakuna mtu analeta ujinga. Mimi nikikutusi wewe ni mchawi, nimekuona ukiwa mchawi wapi?
Imagine, imagine Captain Mbona amesema after nilifanya match nilikuja kampea feedback. Mbona hajaleta feedback ya venye nilimwambia?
Eti mwanamke mzima mwenye hana akili ya kwamba anasema eti 5 million.
Na ni ajusa.
5 million ni yake.
Ni ajusa.
Alituma 5 million.
Ni ajusa.
Alituma 5 million wapi? Idiot. Mtu mwenye alituma kwa mapenzi mwenye alikuwa idiot.
Ajusa. Alikuwa anakuja kubuy Nyakwar na Universe. Na mimi ndio na control Nyakwar.
Hey, tukome, tukome bana, tukome, tukome, tukome vibaya.
I am the one who controls Nyakwar. Nikiambia Nyakwar mimi siwezi lipa 2000.
No, no.
I cannot be paid 2K. Unanishikisha uchawi na unanilipa 2K.
Ai, never, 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 never.
Siwezi. Siwezi. Siwezi.
Idiot.
Unanishikisha uchawi na unanilipa 2K. Ndio maana God above instinct za God above zilikataa.
Never. Tuna
God above.
Woo!
God above ndio maana instinct zako zilikataa na umama.
Amen. Hata umecheza ukweli, hata nilikuwa na God above leo ameniambia ukweli.
Baba God above sasa tutumia pesa tuko na Nyakwar turudi kwa nyumba kwa watoto.
Kumbe ni ukweli, ulikuwa ni ukweli.
Huyo mama, hizo nguo zako za kichawi.
Silikataa katika jina la Yesu.
Snow White walibuy nguo za uchawi. Woo!
Sikakataa katika jina la Yesu.
Walibuy nguo za uchawi. Kumanina. Tunakuja kumtukania mtoto. Unatukania mtoto mimi nipasua mkundu nikizaa.
Kumanyoko. Ati kumanina, kumanyoko, kumanyoko kabisa yeye.
Una adabu.
Idiot. Hauna akili nakuja kutuambia hapa.
Mshatuchokesha kwa TikTok. Mimi na Nyakwar ni wachawi, wachawi.
Ni ushirikina, ushirikina.
Na nyinyi ndo wachawi. Nyinyi ndo wachawi.
Eti tumwage.
Nilikuwa nimeamua kunyamaza, Captain.
Tunamwaga nini?
Captain, nilikuwa nimeamua kunyamaza.
Ah, usinyamaze, ukinyamaza watu wanasema wewe ni mchawi.
Lakini umama.
Usinyamaze, sema ukweli.
Yeah, imagine. Na pia wewe najua ukitoka mtandao kufungua leo ukiniita mchawi.
Sema ukweli.
Ninakujua pia wewe mkundu.
Sema ukweli, sema ukweli, ukweli ujulikane.
Pia wewe mkundu hii nakujua. Utatoka hapo ndo kanifungulia uniita mimi mchawi na miguu mirefu kama ya juu ya kumanyoko.
Sema ukweli.
I know, si pia utatoka hapo kanitukane.
Na mimi siwezi, never, never, it will never happen.
Najua. Munafiki.
It will never happen, Jennifer. It will never happen. Mimi niko timu Nyakwar, timu Jennifer for life.
Hapa ni wewe na umelala juzi ukinitukana kumanina.
Ah, kuna, it's not going to happen. It happen aje. Never, I'm here. Siendi leo.
Wewe nikwambie ukifungua live na kuja kutukana.
Sitoki hapa hata unitusi. Wewe ni tusi mpaka utoseke, lakini sitoki hapa leo. Niko hapa.
Si ulisema mimi ndo niko na roho mbaya kwa TikTok, ulisema nilikula Jason nilikula Jason mpaka akabakia boxer peke yake.
Nyakwar for life. Roho mbaya uko nayo, lakini sasa leo vita si ya roho mbaya.
Wewe si ulikuja ukasema nimekula Jason mpaka akabaki boxer.
Roho mbaya uko nayo, lakini leo siko kwa vita ya roho mbaya leo. Niko hapa nimeng'ang'ana kukutetea wewe leo, sina roho mbaya. Roho mbaya ni najua uko nayo, lakini leo niko hapa kwa vita yenye ni serious. Hii si mambo na roho mbaya. Unaitwa mchawi na huko pale wewe ni mchawi.
Margaret! Margaret Akayo! Margaret Akayo! Utoboi!
Leo hakuna kutoboa hapa katika, hakuna mtu anakuja kutuambia hapa.
Margaret Akayo utoboi!
Utoboi kwa hii life. Never, never.
Ulikuwa unatupea madawa.
Never, never, never.
Tupake kwa mikono zetu. Ndio akina Opina tuwabai nguo za 50,000.
Never. Maadui tutaungana kukuangamiza kwa sababu wewe ndio mchawi na introduce mchawi kwa TikTok.
Ndio maana venye madawa zilizoshinda. Ndio maana venye madawa, wacha nikwambie Captain, wacha nikwambie Captain, wacha nikwambie.
Madawa zimeisha, tumeungana marafiki ku Niambie, niambie.
Ndio maana venye madawa zilisha. Snow White alishindwa hadi kuchukua nguo zake kutoka Kenya.
Hata ukaanza kuniona niko very handsome.
Zimejaa hapa.
Madawa iliisha ukaanza kuniona niko very handsome. Yeah? Madawa ndio alikuwa amekopea. Ndio ilikuwa imetufanya tumekuwa enemies. Ongea ukweli baby girl. Ongea kutoke. Ongea kutoke kabisa. Madawa alikuwa amekupea mpaka imekuchanganya, umeanza kuona captain ni mtu mbaya. Eh? Ndio ukafunguka macho. Waambie wakati ulifunga macho what happened? What happened? Pastor Dennis alitoka.
Wacha nikwambie.
Niambie.
Wacha nikwambie, ninasema kama mimi kuna vitu alinipea mama nikatumia, hakuna vitu nilitumia. Nilikuja the first thing hata nikwambie Captain, nikifanya kitu before nifanye kitu napigianga mamangu simu. Unajua mamangu ni wale watu wa kitambo.
Wenye wana sense, they sense danger.
Wanajua zile vitu zinatumika kwa uchawi, mamangu mamamu knows.
Wacha nikwambie Jennifer, kama ulikuwa unatumia uchawi, si ungekuwa mbali sana, ungekuwa hapa Marisa, hii ungepigana na sisi.
Ah, na yeye mwenyewe ako UK.
Ungekuwa mbali. Ungekuwa mbali. Sasa laini yani wameona tu kidogo tu umeacha yani umekuwa kidogo tu umekuwa mzuri. Sasa hiyo ndio inawaumiza roho. Ungekuwa unatumia uchawi sasa ungekuwa hapa.
Sasa hii Huu mama, wacha nikwambie, huu mama alianzia.
Sure.
Kama mi singesikia venye alisema jana kwa Malisafi, hata singemtukana.
Mimi nilisikiza jana hata nimesikiza.
Singemtusi.
Unajua hizi stories zilianza kitambo.
Huyo mama aliyekuwa ameanza kufanya uganga na Nyakwar.
Zilianza na
Alafu funny thing, anatetea Cindy na alisema yeye ndiye alifanya Cindy akamaliza uka.
Mimi wacha nikwambie.
Eh.
Unajua hata nashangaa.
Wacha mimi nimeshangaa kwanza Cindy anasema eti nyinyi ndio mlimkula.
Unajua yeye ndiye alipea Cindy dawa ya kumaliza uka.
Wacha nisikie. Wacha nikwambie. Nimeshangaa Cindy anasema eti nyinyi ndio mlimkula mpaka mkachukua nguo. Na Cindy Cindy ndiye alianza kama Cindy alikuwa mzuri kama Cindy alikuwa mzuri, mbona aliacha Cindy akakuchia nyinyi?
Nikutumia message ya Cindy akiongea kwa simu akitutumia voice record za Cindy. Nikutumia voice record za Cindy wewe captain. Saa hii akiongea na huyo mama.
Pia Cindy pia atakuja kutupea pressure. Cindy ako hapa anaruka anasema eti mlikula taa mkachukua nguo.
Acha nikwambie, huyo mama alipeleka Cindy kwa waganga, akishampeleka hiyo story.
Eh?
Cindy no, Cindy pesa yake ikutosha.
Captain Amir, Captain Amir, nikwambie, I am not stupid to come and embarrass this woman on camera.
Yes.
I knew what I was doing. Captain Samir, nimevumilia hizo vitu zote amekuwa akiongea, nilikuwa nimenyamaza. Now nimekuwa bullied enough.
Kaspa ni
I have been bullied enough, bro.
Kaspa, wewe ni moderator wangu.
Mpaka unapata atukile mahali unaitwa mganga, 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 mganga.
Sawa. Usimute mtu, block.
Nimeshangaa, unajua mimi nimeshangaa leo.
Kaspa wewe ni mod block, usi unmute nini. Thank you.
I think alikuwa anataka tuze manguo.
Ni block tu every block tu kila mtu.
Ngoja nikwambie, tai naweza tetea Cindy by the way. Tulia, wait.
Usimute, block.
Si ati mimi napenda Cindy ama Cindy ni rafiki yangu, but let me try to state a point.
That's very mature of you. By the way, that's very mature of you saying that.
Yeah, mimi na Cindy we are all friends. But what let me show you the point that brought story ya Cindy so that we can accept.
I like that about you.
Wacha nikwambie captain, nyamaza Jennifer.
Nyakwa, tulia, tulia Nyakwar.
Captain.
So it happened, tukaenda Kisumu. Huyo mama akatulipia ya Airbnb 2000. Ilikuwa Kilgoris kwa sister ya Nyakwar. Tukaenda. Vile tulienda akatupigia simu, tulikuwa kwa mlima. Nyakwar has been doing as amekuwa akiambiwa hizi vitu, but Nyakwar ako guilty kuniambia.
Hajai kuambia. Yeah, hiyo ametuambia leo.
Anakuwa guilty kuniambia because anaona kama mimi nitalewa nikuje niropoka kwa TikTok.
Ndiye alisema leo eti wakati aliona Nyakwar alikuona kama wewe pia uko sawa, ndiye akaambia Nyakwar akuja kuambia pia wewe.
Yeah, hivyo ndivyo amesema.
Pia ndio pekee yake amesema.
Alipia Nyakwar kaza kumwambia mkuje na Jennifer, and then after nilikakaa ndio akamwambia we can introduce Jennifer, I think she can do this.
Eti amekuona wewe umekuwa mwanafunzi mzuri.
She's good in business. Mimi biashara yako nilikuwa nimeweka kwa mikono kabisa nimfanyie biz.
Hivyo ndio alisema. Sasa hiyo ilikuwa lini? Waambie watu ndio wajue, wasifikirie ilikuwa kitambo. Hiyo ilikuwa lini hiyo?
Ilikuwa lini Nyakwar? Tulianza kazi lini? Haya nikuangalie kwa simu, wait. Margaret akai kwa simu.
Ndio watu wasifikirie maisha yako ilibadilika tangu hiyo kitambo. Nacho waambie ndio wajue, ndio watu wajue hiyo ilikuwa it was just the other day.
Tulia. Haya niangalie Margaret Akai kwa simu yangu. Hizo recordings ziko na.
Ndio watu wasikuja kusema eti "Yeah, tangu hiyo siku ndio maisha yako imekuwa mzuri, umenunua gari, umechukua mashamba."
Ati anasema mimi Margaret Akai alinipata kama naendesha gari, niko na maisha yangu, mtoto wangu ako shule.
Sasa unajua ya watu wenye wako TikTok hawawezi jua, watafikiria
Hata huyu mwenye anakuja kusema nimekula 5 million alinipata naendesha gari yangu.
Jennifer, Captain, hebu ngoja.
Na kwa ngoja, na leo ni siku I want to rectify everything
Kwani Margaret pia ameenda kwa Malisafi kujitetea?
Au kwa hapo
that has been happening.
Amejitetea pia Margaret kwani?
Nimekuwa nikinyamaza watu wakinitukana.
Comment Margaret alikuwa huko.
Alikuwa hapo, si amekuwa
Comment.
Captain, acha nikwambie.
Ah, alikuwa huko.
Captain lawyer, utanisikiza ama utanyamaza?
Alikuwa hapo Nyakwar, alikuwa hapo. Nimenyamaza mimi. Nimenyamaza.
Haya nikwambie, hata huyo mwenye anasema nimekula 5 million, muite hapa.
Ah, huyo niliona ni mgonjwa wa akili.
Muulize. Ni alinipata, ngoja, alinipata nikidrive, alinipata naishi maisha yangu, alinipata mtoto wangu akisoma, na nikamuuliza vizuri, ulinipata niko na kila kitu, ulijitolea unipe, ulijitolea nikue kama bibi yako.
Jennifer, Jennifer, huyo wachana. Jennifer, huyo wachana, hata sasa hivi ukimwambia akutumie 500 ataenda tena atakutumia 500 kwa sababu he's just sick in mind.
Sawa, wacha nikwambie. Haya, wacha nikuangalie saa za Margaret zilikuwa za lini basi.
Huyo si huyo, hata hatufai kumwongelelea huyo, bado anakupenda.
Ilikuwa tulianza kazi na Margaret 5th of January. Is it of 5th? Yeah. 16th of January, 16th. Now we just did it for 3, 2, 3 months. Na nikwambie, nio magifters wetu wamekuwa kibuy nguo.
Sasa
The likes of mtu kama Opulent, Snow White, Chiri, akina Casper. Casper anakuja alipia nguo na kwambia ndio pelekea Pondi. Anamsupport because anataka kutusupport.
kwa sababu Because she can and she has money.
Kazi yetu tulifanya genuinely.
I do that all the time.
Captain, kazi yetu tulifanya genuinely bila hizo vitu. So alikuwa na tamaa.
Ndio maana nataka uhakikishie watu hapa.
Alikuwa na tamaa.
Unajua mwanamke
Kwanza siku ya kwanza, Captain, unajua siku ya kwanza, siku ya kwanza tuliuza 250,000.
Tamaa iliingia. Siku ya kwanza we made 120,000.
Siku ya kwanza magifta wetu walinunua nguo za 250,000, 200.
Yeah.
ndio nakwambia.
But I think you think I'm lying. Wacha nikutolee.
Sasa ndio mimi naamini kwa sababu hata yeye pia alikuja akasema
Yeah, because you think I'm lying. Si nikutolee evidence ya manguo za Snow White ziko hapo.
no, I believe that because hata yeye alikuja akasema eti biashara yake iko inaenda mbaya.
Saa hii niko na 8 t-shirts za Snow White ziko hapa.
Shida ndio maana nikagundua, mimi niligundua hivi, shida ilikuja wakati nyinyi mlikataa kufanya mambo yenye alikuwa anataka mfanye.
Na t-shirt moja ilikuwa 1300. Chief Steve. No, acha nikwambie what happened.
No, Captain, wacha nikwambie, si tulitoka kwa Captain juu ya salary.
Acha nikwambie what happened, Captain.
Nyamaza Jennifer, Kenye nilifanya tukatoka nimwambie, no.
Wacha Nyakware aongee.
Captain, si tulitoka juu ya salary. Tulikuwa tunauza 200,000 na tunalipwa 10,000. Tunaona tunagawa watu wawili.
Yeah.
5,000 na tunalala the whole night. So hiyo salary ndio ilikuwa kidogo kwetu.
Sasa hiyo ndio amekuja kugeuza kwa sababu unajua yeye sasa Nyakware
Tulikuwa comment zangu tulikuwa tunauza the whole night. Jennifer anaenda na 5 5 Uber tunalipa 2K. Mimi kwangu the whole night nakuja na 3K, Jennifer anaenda na 3K kwangu.
Nyakware tukiwa kwa mali safi, tukiwa kwa mali safi hiyo
Tungeendelea kuuza lakini ni do. Alikuwa anatulipa 3,000 per person tukishalipa Uber.
Okay, Nyakware, wacha nikwambie sasa.
Yeah.
Tukiwa kwa mali safi, huyu dem Margaret, si dem ni mama. Alikuwa anataka kusema eti before mkutana na yeye, mlikuwa mnateseka, mkuwa na maisha.
Namuita dem.
So wakati mlianza
Ati tunateseka. Na si wenyewe tulikuwa hadi tuna regret.
hivyo ndio alisema eti ndio mkaanza eti tangu aliwa introduce kwa hiyo, eti wakati aliwa introduce kwa hiyo
Bora tunawacha mamani kati tunakuja kuenda kuuza manguo the whole day in and out.
Do you know, wacha nikwambie leo Captain nyamaza we na Jenny.
biashara.
Do you know kuna gift alikuwa anakuja DM ananiambia Nyakwar unalipwa pesa ngapi? Namwambia ni 5K na tunagawa na Jennifer.
Wacha kusema kuna gifta.
Ananiambia nyamaza, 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 nyamaza niambie Captain.
God above. God above. Wacha kusema gifta.
Jenny nyamaza.
God above.
Naambia hata Casper ashai nitumia 10K akaniambia nisiende kazi. Akaniambia kama unalipwa 3000, let me send you 10,000 uende home. Kuna gift pia aliniuliza how much unalipwa hadi unakaa kwa TikTok hadi saa 7 ukiuzia mtu.
Kama ni kwa sababu hata ni rafiki yangu, hata ningekuwa na yeye live hapa leo.
Nikamwambia pesa nalipwa. Huyo gift aliniambia nimekutumia hii pesa rudi kwa nyumba. So sisi tulikuwa tunauza ni salary ilikuwa kidogo.
Ehe.
No, that's he's just taking advantage of your popularity. Huwezi tengenezea mtu 250, 300K ama 250K alafu apeleke 5K.
Imagine, imagine, imagine Captain, tunalala tukimuuzia Captain. Tuna ngoja kidogo, acha nikueleze.
Bado mnavumilia ujinga na wanachukua ujinga ya anointing oil.
Ngoja, ngoja kuna kitu nataka kustate. Kuna kitu nataka kustate by the way. Amesema eti mimi eti nilikanya King Master kufanya kazi. King Master alikuja alitupata kwa Nyakware. Akaanza kucomplain venye kazi ya Margaret ana drain na amulipi as agreed.
Akaanza kuambia nyinyi peke yenu, hata hamkumuulizia, alianza yeye ndiye alianza kuambia story.
Yeye ndo alianza kutupia na King Master. I can even call him by the way. Ni vile amekimbia juu amesikia nimetaja jina yangu. King Master sikiza sasa kusikia nikitaja jina yangu.
Kwa sababu wacha nikwambie hivi, mimi Jennifer sikujui vizuri, lakini najua Nyakwar.
Anapotea.
Nyakwar na nimemjua tangu nimemjua kitambo, ako na biashara zake zenye anafanya.
Captain, mimi umekuja kwangu umekunywa hadi pombe. Mbona sijai kukuua na wewe pia unasemanga naua watu?
Haunijui na
Sasa niambie
Wewe Captain Samiri nimevibe na wewe hadi ukanipromote almost 50,000 kwa baa yangu wewe.
umesema kwamba mimi ni mchawi. Ngoja, Nyakware wait. Captain haunijui na umeambia Malisafi mimi ni mchawi.
Wewe Captain uliniachia 50,000 kwa baa unasemanga mimi ni mchawi na mbona sikukuroga?
Mimi vita tutapigana wakati mnikikanyaga na mimi nitawakanyaga, lakini ukweli isemwe hapa sasa imekuwa ni ukweli. Unajua nilikuwa nafikiria ni uongo. Watu wameanza kuchukulia vitu eti nikiwatusi wanafikiria ni ukweli eti na watusi. Ni watu nyinyi, you are my sisters. Eh? Hawajui Nyakware ni my best friend mwenye hata tumekutana tumepigana mabusu left right and center. Ndio wanakuja kufikiria eti mimi na Nyakware tunaweza kosana mtu mwenye tumekutana.
Wewe si ulikuja kwa Nyakware ukaanza kunipigia simu nikuje tu we make things clear.
Si kwa sababu wewe hata Omondi mwenye wanafikiria ni adui yangu, si Omondi tulikutana naye
Si ulikuja kwa klabu ya Nyakware ukaanza kunipigia simu nikuje hapo.
Si ni huko ama ni huko.
Mimi ningekuja hapo.
Nyakware tunadanganya.
Mimi ningekuja hapo ningekuongea.
Nyakware nadanganya.
Ningekuongea kwa mabibi wote.
Ukapatia Kolo almost 20,000 zenye ulimpea.
Acha nikwambie Captain Samir, ningekuja hapo kwa Nyakwar, ningekuongea kwa mabibi wote wenye ulikuwa nao.
Hiyo nayo ungenigongea. Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo nayo ni ukweli, Jennifer.
Ningekuongea wote.
Hiyo ni ukweli nayo. Lakini Jennifer, ndio ninakwambia hivi, watu wasifikirie ati kwa sababu nimewaokea ati na I'm talking, sasa they think they now they have an audacity. Nimeona watu wanasema ati captain alisema, eti he said is true, true, true what? Who told you is true what? Hawa wasichana wametoka Nyakwale wakati alikuwa chokora, ana mbele wala nyuma, hakuna mtu alikuwa anamtambua, hakuna mtu alikuwa anamuongelea.
Acha nikwambie, acha Isaac acha nikwambie, there's something that that woman kuna kitu
Sasa ako mwanamke bomba, amekuwa mwanamke bomba mpaka anaitwa na Sonko, anaitwa System TV.
nimekuambia, kuna kitu huyo mama anaficha. Aseme mwenye alimharibia Kimasta nini kazi yake, lakini not Jennifer, asiniekelee.
Na Captain Jennifer nyamaza. Do you know Margaret ni kama Margaret alianza tumeiba perfume. Na bado tunatukananga tumeiba vitu zake.
Alianza hivyo, alianza hivyo.
Ako na CCTV kwa nyumba yake. Mbona sitoange kama tuliiba perfume na tulikuwa kwake?
Sasa mlipa.
Ndio hii perfume alisema tumeiba, ndio hii reason.
Sasa mlipa mkachukua wapi?
So Margaret, kama ulipanda kwa Malisafi kuongea mbaya, maneno yako ndio hiyo Jennifer amejaa.
Alisema mimi nimekuambia perfume. And then she was guilty, akanitumia message na akadelete, ndio hii.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
If I'm lying.
Wacha nikwambie Jennifer na Nyakwal. When you are doing business with somebody, ukiibia mtu akuje TikTok kusema eti ulimwibia na kustaki kwa polisi, unashikwa, unawekwa ndani kwa sababu wewe ni mwizi. Umeiba ukweli.
Unajua mimi Captain Jennifer angeniita because
Unaona, she was guilty. Unaona, alitumia tena zingine akadelete. Why?
Sasa wacha nikwambie hivi, mtu kama wewe umeiba, Jennifer uniibie.
Mwizi wewe. Si ndio hii? Si ndio hii? Ni ngapi, captain? Ni ngapi? Ni ngapi?
Hizo four, five of them.
Four.
Wacha nikwambie, mtu ukiibia mtu,
Four. Aya, aya, ngoja kidogo, wait. Wait. Hizi ni ngapi? Three. Senye amedelete.
wacha nikwambie Nyakwal, ukiibia mtu, ukiibia mtu anakushika na kuweka ndani, ama ni uongo ama ni ukweli?
Mbona? Mbona alikuwa delete kama but she's nini?
Mtu akikuibia si unamshika unamweka ndani, amekuibia.
Huyo mami asiniletee. Amekuwa captain, acha nikwambie, if you decide to go low, I go low. Me, I don't mind.
Yeah, kanyaga mtu. Kwanza nimeshangaa.
Mi hata mwanaume akiamua ku go low, I go low. Hata kama mimi, hata kama nilikuwa nimekutumia kuma anika.
Nyakwal, Nyakwal sasa sikuwa najua Jennifer ni sharp girl hivi leo ndo Nyakwal.
Ngoja nikwambie, Captain Samir, if you decide to go low on TikTok for me, I go low.
Jennifer ni sharp girl. Nyoa. Nyoa mtu mpaka paki kipara.
I even go lower.
Go continue.
So huu mwanamke nimekuwa nimemnyamazia, amekuwa kipanda kwa mali safi anatutukana na nyamaza. Leo nikapiga Nyakwar simu nikwambia I'm tired, Nyakwar. It's too much for me. Men are just coming out wanasema nimwaibia.
No, imagine ungenyamaza watu wangebelieve. Watu wangebelieve nyinyi na Nyakwal ni wachawi kwa sababu hiyo ndio narrative.
I know. Yeah.
Watu wangesema ukweli, wangeamini wewe na Nyakwal.
Nikaambia Nyakwar, men are coming out wanasema nimwaibia. Women are coming out wanasema nimwaibia. It's early time. I just clarify myself.
Uko na bunduki umewekea mtu kwa kichwa ukamwambia nipe pesa. Kuna mtu umewekea kwa bunduki kwa kichwa ukamwambia nipe pesa yako akakupea.
Hakuna nimeweka mtu nimewekea shoot.
Hakuna. So nobody can come here and say tumemwibia.
Mimi naweza kuambia nani, ona Jenny nyamaza.
Umemwibia nini?
Captain,
Yes, my dear.
we are good in selling things. Na tangu tutoka kwa Margaret, ushaiona biashara yake ikiendelea?
Hakuna ijawahi
What? Yeye peke yake amesema hapa.
Unaona mimi? Wacha nikwambie Margaret, saa hii. Unajua saa hii nafanya mama anafanya kazi yako jamani. Ajua na dawa ni nini. Na mdomo yangu peke yake imefanya huyu mama kanipenda because of the mdomo.
You don't even have to explain yourself.
So for me, I know how to talk to my gifters wani surprise hata kwa biashara. So tangu tutoke kwa Margaret, Margaret amewahi uza.
Nyakwali kama uliua, kama uliuza Nyakwal. Nyakwal kama uliuza hiyo nini?
Magi, na wewe kama Margaret ungekuwa mtu mzuri, aungeongelea mabaya yetu tunasema kwa platform ya Malisafi ati mama yako alikuokoa kutoka kwa wachawi.
Hiyo ya ku Nyakwal, Nyakwal nikwambie kitu.
Magi, ni wewe ulianza hii vita, hata Jennifer angekuongelelea.
Nyakwal. Nyakwal nikwambie kitu.
Ungekuwa mama mzuri.
singemuongelelea.
Ungekuwa mama mzuri Magi, aungepanda kwa
Singemuongelelea.
Nyakwal.
No.
Malisafi kujiongelelea by the way. Magi angenyamaza comment section.
Nyakwal. Nyakwal.
Magi, ni wewe ndio ulisema umepata, hata mimi nimesikia recording. Magi, ni wewe ulisema ukiambiwa Magi, Cindy anasema Cindy wewe mwenyewe, mimi sitaki tu mambo mingi.
Nyakwal.
Magi, wewe mwenyewe ndio umepanda ukasema mama yako alikuokoa kutoka kwa chapi. Ungekuwa nini boss wetu mzuri, au ungeongea ujinga kutuhusu kama tumewahi kukusupport kwa biashara.
Nyakwal, are you the same person mwenye ulimodel hiyo nini ya
Ungecheza chini, usiende side ya Malisafi na usiende side ya Cindy, ungetulia. So bingo alipanda hapo ndo na Jennifer amejama na kuanika hivyo kama burukenge.
Ninamwanika.
Nyakwal, Nyakwal.
Yeah.
Anika neni, mimi nishachoka.
Nyakwal. Nyakwal.
Si wewe ndio uliadvertise ile nini ya hata wako kulipa do hiyo ya ku dispense match inaitwa nini? Nina. Inaitwa Nina ama nani?
Si Nina wako nilipa, Captain.
Kwanza ngoja
Ilikuwa inaitwa aje, Nina ama nani?
Si Nina, Nina watu hata wa China wajanilipa.
Captain, kama Mungu amekutuma hapa kwangu, Captain, ni kama Mungu amekutuma hapa kwangu. Kwanza aliambia Nyakwar eti alituambia venye Nyakwar alituona na hiyo kitu, akatuambia eti anaenda kutafuta Nina huko UK, it's so cheap. Atumaanishe huku then Nyakwar tuuze hizo vitu. Motherfucking.
Nyakwar mwenye alikuwa ameadvertise Nina bila kulipwa.
Wa China kwanza wako nilipa Nina na Nina yangu iliuziwa juu ya sauti yangu.
Iliuzwa hapa kila mtu mpaka sasa hivi watu bado wakinunua wanasema Nina.
Alikuwa ametuambia. Alikuwa ametuambia. Alikuwa ametuambia.
Ai.
Eti anaenda kuchukua hiyo vitu auze.
Nyakwar aliuza hiyo Nina bila kulipwa hata shilingi moja mpaka kila mtu akachua Nina. Mpaka watu wenyewe wako wanajua kuna kitu inaitwa anga Nina. Wakaanza kusema, "Nina. Put me water." Nina mwambia Nyakwar, Mungu anakupenda, usinune.
Acha nikwambie, acha nikwambie Margaret.
Yes.
Ninakuaddress leo. I have never addressed you, Margaret Akai. Kama ulikuwa umeleta story ya Cindy kwetu ndo si tushike uchawi, tulikataa. Na biashara yako ikaenda chini because watu walichoka na wewe pia na tabia zako na mdomo yako, kiburi yako.
I think hata si hiyo.
Sisi tuna ngoja nikwambie Captain, tulia Captain. Tunaingia live, tunabembeleza magifters wanunue and then she's there bragging. And this one is not from Gikomba or Eastleigh. You can go get it from Eastleigh if you think you can buy this for 500. That is not how business is done. Tuko na mabiashara zetu. Tuliacha mabiashara zetu tukakuja tu promote biashara yako. You're even ashamed of yourself. We choose you over us and of our kids. Tulikuja kwa biashara yako mpaka tukalala ndani. You never give us anything, even a food. Tulikuwa tunajibaia food, chakula.
Unakuja kutuambia tulikuwa
Alafu unatulipa 2000. What the fuck is 2000 for 2 days?
Tukakupia perfume. Kwani tukikuja kwanza tulikuwa tunanuka, tukuwa na perfume. Idiota.
Alafu anasema tumekuja kumwimbia, ati tumemwimbia perfume ya 25,000.
Idiota.
Do I look like kunuka makwapa?
Si hata ndio nashangaa. Idiota.
Hata nikwambie Captain, sikuwa niongee but she was too much for me.
No, usipoongea nyinyi sasa hivi mngekuwa mnachukana nyinyi wachawi, wewe na cheni, wewe na Nyakwar mngekuwa
Nani Fosti ameongea, amejiaddress. I'm not going even to reply him.
Kila mtu alikuwa amesema nyinyi ni wachawi, kila mtu alikuwa amesema nyinyi ni wachawi wawili.
Hata Fosti mwenyewe aliulizwa, do you think this is nini? Ni uchawi? Alisemaje? Alinyamaza. Acha tukwambie.
Lakini mama nimemwona tangu juzi akipanda kwa Malisafi, amekaa hapo. Malisafi anaongea venye anaongea, amekaa hapo tu. Amenyamaza, aongee, atetei, atake kuclarify.
Huyo mama alikuwa amefika koo. Nimekuwa nikinyamaza, nikinyamaza, nikinyamaza. She has been looking for me up and down. It was too much. Na leo nilikuwa imefika mwisho. It was much for me.
Hata mimi kwangu ilifika mwisho nikasema, tunakuja kusema umeambia watu wafanye matambiko alafu unawaita wachawi.
Hata kama Captain wewe ni mnafiki.
Mimi ni mnafiki pia, wewe ni mnafiki, lakini hapa ni tunasema ukweli.
Sometimes.
Unafiki haiko hapa.
Wewe ndio mnafiki wa mwisho wa hii TikTok mzima wewe.
Wewe ni mnafiki mwenzangu, tunanafikiana wote.
Captain.
Lakini leo hapa tunasema ukweli, leo hatuko hapa kwa unafiki. Unafiki ni
Hatuko kwa unafiki leo. Yeah, hatuko kwa unafiki lakini wewe ni captain, wewe ni mnafiki.
kesho tutapika unafiki, tutapikishana kesho.
Saa hii unakunywa Hennessy ufunge macho, utukane Nyakwar.
Leo nimefunga already macho, nasema ukweli.
The most people who have roho safi la roho chafu kwa TikTok is Jennifer Nyakwar. Those people they cannot tell me anything.
Hapana, Nyakwari, Nyakwari. Nyakwari is my viewer.
Oh, they are what?
Sasa nitusi Nyakwari na nikikuja Kenya
Jennifer kwanza Nyakwar
Unajua, by the
Nyakwari,
mrefu.
way, Jennifer, nyamaza, nyamaza.
Nyakwari ndiye ananilisha ndio nanona.
Nyakwar amevaa mkorofi mama wa mkudu.
Captain, nyamaza Jennifer.
Nyakwari ndiye ananilisha, Nyakwari ndiye Nyakwari ndiye ananilisha Kenya, mimi nanona.
Nyamaza Captain, nikwambie kitu. Captain, do you know you are the first, wewe ni mtu wa kwanza kunimeet even in person. Na hii sura yangu natembeleanga.
Na nikikuja na nikikuja
Ulinimeet in person. Mimi nakaa kama paka.
Na hapana,
Nikwambie Nyakwar, I thank God. Hata sikupatana captain.
hata nikikuja Kenya sahii Nyakwar, hata nikikuja Kenya sahii, wewe ndio unaweza nipea chakula nikule.
Nilikula chakula yako na naweza kula chakula yako tena kwa sababu me I know you, you are a mother, you love, you are a business woman.
Si ulitembelea hii sura venye ni mbaya. Sasa uliza comment section wewe uliniona.
Wewe kwanza hata picha kuonyeshani ukweli.
Hii sura ulikanyaga 2 days.
Wewe hata kamera ikufanyangi heshima. Wewe ni kwanza hiyo time hata mkorogo iko imeshika vizuri, unaonekana very beautiful. Nilichai kula samaki yenye ni tamu hivyo. Nilikula samaki mpaka nikameza mifupa. Eh? Ai.
Jennifer, huyu mwanaume kesho ataturuka.
Hapana, mimi
No.
Captain ataturuka.
Si mimi namjua.
afadhali nikuruke, lakini mimi nikikuja Kenya mimi nakuwa na wewe.
Namjua.
Ulizia mtu mwingine mimi nimekuja Kenya nikutana na yeye. The only person mimi nimekuja kukutana na Kenya ni Nyakwar peke yake hivi. I swear to God.
Eh, Nyakwar, but you begged me to come to Nyakwar.
Na Nyakwar na akaniintroduce kwa kichwa pasi.
Si uli eh po.
Wewe ulikataa kukuja kwa sababu wewe ni mnafiki.
I refused because ulikuwa umenitukana kwa TikTok.
Kwa sababu wewe ni mnafiki. Eh. Wewe ni mnafiki.
Ulikuwa umenitukananga.
Mimi napenda. Mimi nilianza 50,000 kolo kamsupport na almost 20,000. Mimi uliniwachia do.
Nyakwar is my best friend. There's nobody who can come between me and Nyakwar. Hata
Nimekwambia kama captain ningekam au wanawake wote ungewaacha hiyo siku. That's why I decided not to come.
afadhali ungekuja uniwache kwa sababu uliniacha hapo sasa nikateseka.
So Captain unamaliza, mimi ndio nitakuchukua airport this time.
By fire by force. Hmm? By fire by force.
Yeah.
Okay.
Mi wacha nikwambie Nyakwar guys, avatari, wacha nikwambie Nyakwar is not, Nyakwar has a clean heart. Ukimwona hivi anacheka mpaka unaona bado.
Nimekwambia huyo mwanamke huyo.
Asi hawa madwanzi wenye wako hapa wanafiki wenye hawana mbele wala nyuma.
Wewe na you don't trust even to address me.
Nyakwar will always be like, Nyakwar is like the one person I can always trust. Kama nilienda nikakula chakula kwa Nyakwar, Nyakwar tukapiga picha tukacheka, nikakaa huko for almost 4 hours.
She's a gem. She's a gem.
Nyakwar is always my friend. I can go to Nyakwari's place anytime.
She is a gem.
No, not today, not tomorrow guys. Msione hapa tunatusiana hapa TikTok tufikirie mimi nimekosana na Nyakwar. Ni Nyakwar nifike hivi Kenya the first person mwenye nitatafuta ni Nyakwar na Mose samaki, samaki baby girl.
Na hiyo kwa chakula sikukuroga. Waambie sikukuua.
Tafutie mama wa samaki mzuri. Samaki ukitaka kula samaki mzuri. Ya, wewe. Nyinyi hamuelewangi guys.
Lakini mbona unasemanga niliua Zaka Pela?
Endelea ku
Hebu explain.
Hakuna kitu kama hiyo uliua, kwani wewe ni Mungu? Wewe ndio unaumba watu na umekuwa Mungu lini? Kwani wewe ni si uniue, niue basi mimi. Si uniue mimi. Unanijua ndani na mbele. Mbona mimi hujaniua? Si ufinye hiyo pato yenye uko nayo kwa nyumba basi yenye unafinyanga watu wanakufa. Watu ni wajinga eti unaua. Sasa wewe uko na nguvu gani unaweza ua mtu?
Captain, imagine hadi mtoi wangu hataki kulala.
Mbona hujaua watu wenye wamekukosea wote?
Mtoto wangu hataki kulala. Ona Captain.
Yeah, no. Yeah, Nyakwar hapana, hata usimuonyeshane. Like that's no stupidity. Like mtu kama kuna mtu ana believe eti wewe unaua watu. Kwani wewe Nyakwar amekuwa Mungu saa ngapi anaua watu? Wewe ndio una eh?
Na mimi naambianga wasee, na mimi naambianga watu, hata nikwambia captain.
Sasa sasa hii Nyakwar kama ungekuwa unaua mtu, mtu akikutusi ungekuwa unafinya hiyo pato ni pasi yenye Mungu alikupea tunakufa. Yeah. Nyakwar anaua watu.
Sivyo, ningekuwa na hiyo nguvu.
Kuna ujinga ingine yenye mnaongeanga guys, hainanga akili.
Ningekuwa nimeta mkate, ningekuwa na hiyo pesa. Ningetuma kwa banki niletee pesa kwa nyumba, ningekuwa na hiyo uwezo ya kuua watu.
Sasa ningekuwa sasa wewe ndio unatufinyia maisha. Tukikutusi unafinya dead. Confirm. Ah, hii ni ujinga guys. Msikuwe watu wajinga hivyo guys. There is nobody who has power. Kila utakufa wakati wako ukifika.
Nyakwar buzu Margaret anasema Margaret.
Kila mtu atakufa wakati wake ukifika bana.
Siwezi mzoom.
Hakuna mtu atakufa before that time.
Captain Sabini kuna simu ngapi?
Mimi siwezi mzoom.
Wacha nipige hiyo. Wacha ako wapi?
Mimi siwezi watch hivi.
Ako wapi?
Hebu tusikie.
Naweza mshu mimi hiyo simu yangu ingine sijui iko wapi, lakini nitaitafuta mpaka nimupinye tusikie venye anasema. Hebu muache tusikie venye anasema. Idiota. Nimeshangaa eti watu wanafikirianga hivi eti sasa eti Nyakwar anaweza kuwa na nguvu za kutuua. Kama Nyakwar angekuwa na nguvu za kutuua, si angekuwa ametuua sisi sote, tungekuwa tumekufa kitambo.
Ah, ningeanza na wewe mwenye mai ni meet.
Shwari. Hakuna mtu mwenye ako na nguvu ya kwenda.
Lakini si pia wewe unasemanga sisi tunaua watu, wewe pia from your mouth.
Hapana, hiyo mambo ya TikTok guys, hiyo mambo ya TikTok hapo tunacharazana tukienda. Kwanza ninaweza kutusi hiyo na kesho wananipata wewe ndio unanipikia chakula una make sure nimekula na
Captain, unajua mimi umewahi niwachia pesa mingi sana ndio command sipendangi kukuaddress.
Na kwa nani Captain Samira na Margaret anasema nini? I want to.
You are
Sasa mimi sina simu mbili. So ambie Captain na play kama kuna simu mbili.
Acha niende hiyo ingine, simu yangu si ingine nimeweka wapi? Acha niende nitafute simu yangu.
Si Jennifer, you have two phones, unaweza tafuta.
Nyakwar, hiyo simu ingine imeenda wapi? Nani ananipigia simu hiyo ingine?
Nimeweka wapi hiyo simu nyingine?
Si comment section wanamjua, wataenda huko kwake.
Na kama anaongea vibaya mniambie guys, kwa sababu we are not going to tolerate idiots. Kama anafikiria yeye ndio amekuja hapa TikTok.
Si hivyo, hata comment yenyewe itamuuliza maswali.
And then wacha nikwambie captain, acha nikwambie. Kuna mimi niko na 2.1 views na kuna mtu wako na 658 views.
Ako kwa live ya nani kwanza?
So wewe so unaona unamuona na bado unatuambia tukuzumie, si tuzumie.
Nani you think you can bring me down? Nimekwambia kuna huu jamaa and then kuna Jennifer. Kuna huu jamaa and then kuna
Ameenda
Huyo bado ameweka
Jennifer.
huko kwa hiyo live.
ule takataka kwa guest.
Ambieni Vo TV, mimi cannot bring me down.
Ameenda huko kwake. Ameenda kwake.
Captain Samir.
Si ule boyfriend ule wa takataka.
Captain Samir, ambieni Vo TV cannot bring me down.
Ameenda kwa Vo TV.
Yeah.
Ako huko.
Yeah. No, nasema yani he cannot.
Vo TV mwizi.
Wacha fanya vile anataka au he feels he can do, but
By the way, kwa hiyo platform ya VOTV sijawahi panda. Comment section.
ngoja
Leo nataka nikienda live mwandikie VOTV hapo Nyakwar. Niende kama niko maji.
ati just people ati boza wanasema ati oh, siri ni chumvi, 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 chumvi.
Sawa. Comment section nikienda live muandikie huo VOTV hapo Nyakwar. Nipe zake zake alafu nishuke.
Vo TV si ni mwizi. Hebu nisikie venye anaongea.
Niko hapa.
Vo TV ni mwizi mkubwa.
It's only me and Vosti. Tuko hapa tumechill.
Ako na voti bado.
Where are people all over me? I haven't done anything wrong.
Zoom, bro, zoom.
Sijakosea mtu.
Hapana, huyo hayuko hata na huyo ako na vosti.
Dope ass smart glasses.
Ako na vosti bado. Ako na vosti bado.
My watch is flashy, matching these sunglasses.
No, nasema I am saying, nasema like wase nini wananiulizia?
I got iPhone 17.
Ah, wachana na hao majenzi.
I am minding my own business, nafanya vitu zangu.
Ah, huyu bado ako kwa story za Vosti.
I'm not concentrating with anybody.
Story za Vosti to remove phone kitambo Jennifer. Hata tukumbuki Vosti ni nani. Vosti ni mwenye alikuwa in love.
No, mi haunielewi captain. Nasema aje? Mimi ninafanya vitu zangu, unaelewa? Huyu jamaa is up to my content. Like amejua mimi ni msemo mwenye akinicharaza wazee watabaki hapo wananisikiza.
Kwa sababu alijua. Atapata attention. Si ndio maana sasa amepatana na hiyo Vosti mwenye anajua alikuwa karibu na wewe, ndio anamtumia kukua karibu na wewe.
I know why.
So hiyo ni kawaida kwa TikTok.
Na mimi nafanyanga vitu zangu mimi, kama ni unga napeana naenda nalala.
Hiyo ni kawaida.
Kama ni kama like anything I have, I just give out, I go and sleep.
Sasa hiyo usilalamike, hiyo ni kawaida ya TikTok.
Kama ni mboga napiga mboga zangu naenda nalala.
Yeah, it's normal.
Where people all over me?
Jennifer, as long as ichukui pesa kutoka kwa benki account yako ama watoto wako hiyo isikupe, hiyo don't worry about it.
Ai. And everybody just like all over me.
Yaani hiyo hata isikupea wasiwasi. Aongea apige kelele, akimaliza akochoa alale.
Ah, mimi nishachoka by the way.
Yeah, hiyo isikupee. Mimi nilikuwa nafikiria eti ni kitu yenye anaongea ya maana.
Mimi nishachoka every day Jennifer, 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 Jennifer.
Mimi nilikuwa nafikiria eti anaongea kitu ya maana yenye
Hata mamangu captain ananipikia si mamangu.
On this TikTok, which we did not erect you.
Umeenda wapi huko sasa?
And we are very sorry that we don't need you more.
Eti Gigi eti Mkamba na address. Mkamba na address the nation.
At this moment, we need a generation which can think together, don't
Lakini TikTok mnakuja kuniua. Eti Mkamba na address.
Mi who is comment section? Watu wangu, comment section watu wangu. Mimi hata niko na mpaka WhatsApp group, na siituma mtu kwa WhatsApp group.
Eti Mkamba na address.
My little eye. Niko na WhatsApp group na siituma mtu kwa WhatsApp group, sijawahi tuma mtu kwa WhatsApp group.
Nyakwar. Do you know you live to see this day?
Sijawahi.
Mkamba na address the nation.
Wait, what that have I done?
Ai.
Bro.
Mkamba na address the nation anataka kuwa TikTok president.
Jennifer, umesema unatuplayia video.
Ah, mtakuja kuniua nyinyi.
Tuplay.
Mkamba na hapa, acha niwaambie mimi mtakuja kuniua.
No, ni captain amesema kuna simu mbili.
Hata Nyakwar anashangaa niliingia kwa hii TikTok, hizi TikTok ingia hizi ni mambo gani? Kwa sababu tunachukua Nyakwar mbio. Nyakwar sasa ameshtuka hivi kidogo, Mkamba anajiintroduce ni TikTok president. Sasa Nyakwar anafaa kujibu kwa Mkamba, ndio hiyo.
Haya nikwambie captain.
Ndio Mkamba amepana na
And from
Captain.
mabibi zake.
here, we are going to make a TikTok of youth and a generation that
Captain, wacha nikwambie, captain si unyamaze. Captain.
Nimenyamaza.
will never be counted.
Acha nimtoe.
Captain, can you mute?
Nimemtoa, nimemtoa. Nimemtoa.
Hata nikwambie captain, okay, people may talk, may hear, but me ndo niko na answer.
Yes. Baby girl, what I can tell you, what I know, I've known for the last 2 days.
Watu wataongea, watasikiza mengi, but nimetafuta na so many bloggers to talk on my side of my story, but I'm not ready to do that.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie hivi. Wewe, wewe si mwizi, hujaipiga mtu ngeta, hujawahi piga mtu ngumi.
Nyakwar, you know the man I loved.
Nyakwar, unajua vizuri the man I loved disappointed me.
Yani, don't even explain, Don't even explain yourself even a cent, baby girl. Whatever.
Wewe kwambie Captain Zamir, nishaipenda.
Na, mimi nakwambia, si ndio nakwambia?
Captain Zamir, waje nikufungukie.
Hata sitaki hata ufunguke ndio maadui zetu wakuje kupata kitu ya kuongea.
Captain,
Tuongee chini ya chini.
waja wa maadui wakuje. Captain, nishaipenda. I loved with all my heart. Captain, I never joked with love. Captain, let me tell you. It was not out of money, out of gifts, but huyu mwanaume nilimpenda tu from nothing.
Nothing.
And let me tell you, kile kitu ile vumbi nimepata.
Dust is constant.
What the fuck?
Inapiga.
Na nikawapatia nini inaitwa nini hiyo anointing oil to bless my business, and my business was doing well. Awache kudanganya. They used to sell up to 150,000 Kenya shillings. Hakuna siku walishai waiuza less than 50,000. So Jenny awache kudanganya, anadanganya. She's lying ati walikuwa anauza 2,000.
Nipe mic. Aya, nipe mic. Nipe mic sasa.
Uongo. Mimi sijamaliza,
Haya.
Mali safi, nipe mic sasa.
sijamaliza, sijamaliza.
Ah, hebu tupe Jennifer Mike. Mike, hebu Jennifer, hebu tujibu.
Ya, nipe mic sasa. Wacha niongee.
Tupee Jennifer.
Wacha niongee.
Alafu Jennifer, hebu niulize swali kabla uongee.
Tulia dhati, tulia, tulia.
Yeah, big screen Jennifer.
Hiyo si salt ndio mnaita mchele?
Mimi tulia, tulia sasa, wacha niongee nini kwa saidi yangu. Mimi nilijua nini Margaret through Nyakwar. Before we started selling these things, alikuwa anapiga Nyakwar simu, Nyakwar anatoka. Juu alikuwa ameambia Nyakwar asiniambie, mimi nakuanga na mdomo sana kwa TikTok.
Yes, because Nyakwar is more mature than you.
Tulia, mimi nimeongea, siwache niongee.
Nyakwar is mature than you. Mbona Nyakwar hajakuja hapo kuongea?
Umeongea, let me talk. Let me talk.
Nani? Margaret, hebu nyamaza kidogo please.
Nyakwar is mature than you.
Margaret, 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 can you
Let me talk then.
Wewe wacha uongo, wewe waka waka yako hiyo
let her explain?
Margaret order.
yako usiniletee.
Siwache mimi niongee.
Margaret order.
Mimi usiniletee waka waka na
Margaret order.
Wacha mimi
Margaret
uniwezi.
niongee, man.
order.
Wacha mimi niongee
Order.
Uniwezi, wacha
mali safi.
Order.
nikuambie
Aya, sawa.
Margaret.
hauniwezi.
Ah, Margaret unaharibu sasa. Margaret unaharibu.
Margaret order.
Margaret
Okay,
Order.
unaharibu.
nimenyamaza.
Jennifer endelea.
Aya, akimpigia simu anamwambia aende kwa bedroom yake, aende afanye hivyo.
Jennifer endelea. Order.
Nani?
Alikuwa anapigia Nyakwar simu, anamwambia hebu toka nje, uko karibu na watu eh. Toka hapo nje tuongee. Wanaenda Nyakwar anaenda hapo nje. Anamwambia enda, umefanya vile ulikuwa unafanya before ufungue biashara. Hapana, enda hapo kwa bedroom, sijui wapi wapi, chukua hiyo dawa iko hapo.
Deviski.
Tulia, mali safi. Hiyo dawa iko hapo.
Wacha niombe Novi nini birthday gift bwana. Eh?
Aya, mi siku moja nikauliza Nyakwar, ni nini yo unaambiango uende ukafanya hivyo na you always ignore? Nyakwar akakuja kuniambia siku moja nitakwambia. Achana tu nayo sahi.
Aya, wacha nimjibu hapo, wacha nimjibu hapo.
Ah, si wache, mimi sitaongea.
Mali safi, wacha nimjibu.
Ah, kuna bo.
Wasibo, wewe ndio una bo.
Mimi ndo nimekuja na hiyo kitu, mbona hutaki niongee?
Wacha ni sina, ndio nataka kukujibu hapo kwa nini nilikuwa nataka.
Wacha niongee, usinijibu,
Acha kidogo aongee, hata kama na
Okay, haya sawa.
usinijibu.
mwacha aongee, amalize ndio ongee.
Sitaki unijibu, sitaki.
Margaret.
Na kama ni kitu ilikuwa heaven sake, mbona ilikuwa inafichwa kwa bedroom chini?
Margaret, wacha Jennifer aendelee. Endelea Jennifer.
Nimesema ngoja niongee, huyu mama siongee, ngoja niongee.
Hiyo ni mwenyewe alikuwa anataka kuficha kwa bedroom.
Sasa ah, po.
Wacha Jennifer ongea hata kama simtaki aongee, wacha ongee ndio tuendelee.
Aya, kidogo tu Deviski. Mimi sio mchawi. Novi Novi ako na birthday leo.
Sasa mali safi, ngoja nikwambie.
Eh.
Sasa siku moja nikauliza Nyakwar, ni nini hiyo unakuanga ukiambia uende ukapake kwa bedroom and then ukuje tuende live tufungue live ingine upya. Nyakwar akaniambia nitakuja kukuambia, tulia, siku moja nitakuja kukuambia. So si tukiwa Kisumu ndio nilikuanga, unakumbuka nilikuwa na machi na nani na Nyako.
Aha.
Ah, huyu akapigia Nyakwar simu akamwambia nataka leo niambie Jennifer by the way about the business juu nimeona si mtu wa mdomo.
Aha.
Akanipia simu nikaongea na Margaret akaniambia niko na dawa natoanga Nigeria.
Leta evidence, leta evidence.
Ah, we si unyamaze. Ah, ni nini? Niko na dawa natoanga Nigeria na hizo dawa zinakuanga za kukinga bees na nitakutumanishia, nataka unitumanishie majina zako zote ndo madawa zikuje. Hizo ilikuja bango mbili za mikono, hii mafuta nimekuonyesha na hizo machumvi machumvi.
Okay. Na ulipeana jina Jennifer?
Kumbe Gabriel ndipo nyota ya Jennifer
Nyakwar alimwandikia majina, alisema ni za biashara.
Ah, we Jennifer, Wewe
imewaka.
Tulia.
ulikubali kupeana jina?
Tulia, aliitisha Nyakware majina zangu, nikamwambia Nyakware amtumie, sijui kama Nyakware alimtumia ama hakumtumia.
Oh, you did Nyakwar send your name.
Jennifer,
Nyakware ndiye alikuwa anatumiwa kwangu, mimi kukazi na Nyakware.
So ngoja, so delivery come through your name.
Delivery ilikuja kwa jina yako?
Ilitumanishwa kwa Nyakware.
Ah, wacha aendelee, eh.
Unless sasa mulete Nyakware hapa, Nyakware aseme nani alimletea hizo mavitu Nyakware.
Eh. Eh.
Yeah. Zilitumanishwa zikafika kwa Nyakware.
Mnaleta, hebu ni mute hawa watu wanasema 5M 5M 5M.
Zilikuwa wanyama ama zilikuwa wadudu ama zilikuwa nini?
Hapo tulitoka jana. Hebu mute those people.
What was delivered?
Wacha 5 million ziko kwa mkundu wangu.
Jennifer, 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 what was delivered?
Mnaleta, hebu mute. Eh.
Nini ndio ilikuwa delivered?
Ilikuwa mafuta, michere michere, hizo zinakatumawe tumawe.
Sea salt, sea salt, si mchele.
Jennifer amejipitia
Alafu na bango mbili, bango hizi za mkono hizi.
pango za mkono ama za miguu?
Za mkono, mimi sijui tulikuwa tuweka mguu ama mkono.
Lakini Jennifer
To focus.
Wacha niwaambie hizo vitu zote Jennifer
Hiyo ndio ulikuwa unafaa ucheze nayo right.
Focus.
anasema.
Wacha tu focus guys.
Ngojeni ngonge.
Tutapunguza hii story. Wacha tu focus.
Umemaliza?
Wacha tu focus guys.
Jenny,
Wa?
Endelea.
umemaliza?
Umemaliza?
Hapana, ako too much, mdomo mingi.
Endelea.
Sasa
Endelea.
Ah.
nini, tukaenda job siku ya kwanza. No, akanitumia sasa hii rekodi nimeplay.
Ah.
Sikia ukienda kazi chapu ya kwanza.
After Nyakwa amesema hizo vitu zako ni zako na za Nyakware.
Eh,
Aha.
Hiyo chupa, hii chupa yenye ina kitu hii yenye nimeonyeshana hii mafuta.
tuambie day one, day one kwa kazi. Eh,
Akasema niweke dhao huku ndani. Dhao. Dhao
eh.
Aha.
moja.
Ah.
Na kila wakati nikienda kuoga, naoga na hizo vitu. And then nakuja nakaa kwa kamera kama paka.
So Jennifer, ulitumia hizi vitu.
Anatumia
Alitumia, alitumia,
Alitumia.
So
alitumia,
Alitumia.
ulitumia ukienda kuoga.
Jennifer uko serious?
ameibia mtu 5 million.
Ehe.
Alitumia.
Hiyo 5 million alitumia ndo kwa sababu ameiba, amemanage
Jennifer, uko serious?
Natumia hii na ni mpya, si ndio hii?
hiyo 5 million. Umetumia hiyo, sio hiyo, sio hiyo nilitumia.
Aki Jennifer.
It is not the one.
Sema hii ni mafuta ya salad.
Jennifer, hebu
Umesema hii ni ya
Umeongeza maji.
nyamaza.
salad.
Calvin, Calvin.
Umeongeza maji. Hiyo ndio imefanya umefika mahali huko Jenny.
Hii ni mafuta ya salad.
Na
Umesema hii ni ya salad.
So Jenny,
tena ulitumia ndo kwa
Jennifer.
umesema ulikuwa unaoga.
sababu umepata hiyo milioni 5.
Hii ndio ya Margaret, ndio hii.
No, but Jennifer, hiyo mafuta umeongeza maji wallahi.
Jenny, you should Jenny, you should seek peace with
No, no, sijawahi
Mapema ilikuwa
me.
funua.
nusu.
Wachana na
Jennifer
Sijawahi hata
Momondi.
alitumia.
ifunua.
Aya, hebu ngojeni guys, ngojeni
Jenny,
Order.
guys.
Jenny, you should
Tulia, tulia,
Jennifer,
seek peace with me,
tulia.
Order, order, order.
Jenny,
Tulia, order,
but not fight me.
yes, order guys, Jennifer,
order, order, order,
Order ya kwani mko sokoni one
Jennifer, aya,
order, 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 order,
by one.
Jennifer,
Haya,
order,
hebu ngoja
hebu ngojeni mali safi.
order, order,
Ngojeni niulize swali.
guys, order.
Kwani
order,
Guys,
sasa ilikuwa ni
Ametumia.
order, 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 order.
huyu Margaret ndiye alikuwa anasema alikulwa, kumbe ndiye alikuwa analeta madawa tena. I'm confused.
Ndio alikuwa kuua Big Daddy.
Lakini nani Mali safi,
Anazitoa Nigeria.
Yeye ndio alikuwa kuua.
mali safi niko na swali.
Big Daddy, wewe unaongea nini?
Aya,
Mali safi,
No, Margaret
Omondi ako na swali
mali safi.
anasema ati ndio alifanya ulikuwa
guys, please kindly everyone
Jennifer,
unauza manguo unawapatia pesa.
to mute tafadhali.
Jennifer.
Mali safi
Tulia,
Guys, I think
niko na mali, sikizeni kidogo, sikizeni kidogo.
tulia wababa. Wababa tulia, tulia wababa.
wait.
Big Daddy
Sikizeni kidogo
Captain, hebu nyamaza kidogo
tulia.
niwaulize, sikizeni
please.
Tulieni, tulieni guys, tulieni.
niwaulize.
Omondi, ask your question.
Mali safi niko na maswali mawili. Ya kwanza niko kwa Jennifer. Jennifer, unatuchanganya, unatuchanganya. Umesema haukutumia tena, unatuambia venye ule mix ukaoga nayo. As in.
Nimekwambia no, hujasikia.
Hapana, wewe ndio hujasikiza vizuri akiusema.
Nimesema recording, alitutumia recording baadaye venye tutatumia.
Hujasikia vizuri Omondi akisema.
Ah.
Wacha niseme venye Jennifer amesema.
Mimi wacha niwaambie, ngoja niseme kitu hapa.
Jennifer amesema vizuri.
Si ndio hii recording?
Nani? Mali safi, mali safi,
Hii recording nimeplay.
Eh.
Si nimeplay recording.
mali safi.
Aya, ngoja tu Margaret. Jennifer, before game yako na Nyako, uliambia ufanye aje?
Alikuwa ameniambia, hata alikuwa amenipigia simu. Niko na calls mingi sana za market, ni mimi si recordingi watu. Alikuwa amenipigia simu mwenyewe akaniambia, unaona before game ati make sure ati hiyo hii alikuwa ameniambia niweke dhao huku ndani, dhao 1000.
Ulishaweka?
Then hiyo dawa, then hii niweke kwa basic nioge nayo na hiyo chumvi.
Yes.
Nioge na then niambie gifters ati Mungu universe, Mungu lai, ati sijui nilikuwa nimeshika hiyo mafuta. Lion universe, gani dogi kuma.
And Jennifer, and did you do that?
She did, she did.
No,
That is why
Wapi?
hajaifanya hivyo.
she
Nilifanyia kwa Nyakware
Okay, wait.
ulifanya ndio kwa sababu umepata
Wait, ngoja Jennifer,
Nilifanyia kwa
5
Jennifer.
Nyakwar.
million.
Ona huyu.
Jennifer ngoja, Margaret.
Hiyo 5 million
Jennifer
Hukuweka tao.
ulifanya.
alifanya hivyo.
Nilifanyia game kwa Nyakwar, mimi si kufanyia kwangu.
Haukuweka tao.
Wait, nani Jennifer ngoja. Margaret, Jennifer alifanya hivyo.
Yes.
Alafu akaniambia hizo bango mbili,
Alifanya, alifanya hata alifanya
Alifanya.
ngoja, hizo bango
hata
Ehe.
mbili, sutulie.
alinitumia recording akifanya.
Ngoja.
Malisafi niliuliza Jennifer swali.
Ngoja. Tuma, leta recording.
I don't
Eh.
Leta, leta.
I do not mimi
Wacha niulizie Jennifer swali.
Leta recording nilikutumia.
sina hiyo utoto mimi, sina huyo utoto.
Leta, leta, leta.
Me I don't record people. I don't keep
Hapa guys,
Leta, leta.
sina hizo ujinga.
hapa niwaambie ukweli tu hapa. Jennifer is as innocent as charged. Jennifer is very innocent hapa.
Nimekwambia leta recording, Captain Samir.
Ni adui yangu lakini is very innocent.
Leta recording yako. Si mimi nimeweka recording yako.
Ah, ako very innocent kwa hii.
Jennifer, uliweka tao kwa mafuta?
Ulitumia.
Uliweka tao?
Nyakwa Jennifer is very innocent.
Ndio hii mafuta iko wapi dao?
Oh.
Ulitumia hiyo mafuta hata sio hiyo.
Ah, hiyo mafuta lakini Jennifer, hiyo mafuta iko na
Ngoja nikwambie mali safi.
Eh.
bubbles, ni kama umeongeza maji.
Ngoja nikwambie.
Ah.
Aliongeza maji.
After that alikuwa amesema hiyo dhao inavaa ukaanga hapo kwa hiyo chupa.
Sitaribika.
Hapa wacha nikwambie guys, hapa Jennifer is
No.
Alitoa 1000 akatumia, alikuwa broke.
very innocent. Omote is Omote is going through the nightmares yenye alikuwa
Thank you, Captain Samir. Huyu mama ni mganga.
Alitoa hiyo 1000
amepitia kwa
Mchawi.
akatumia, alikuwa broke.
waganga wengine, ndio maana ako very personal hapa.
Huyu mama ni mchawi.
Uchawi ni wewe na mamako.
Jennifer is very innocent kwa hili.
Samir unanitafuta maneno.
Wewe ni
Wewe
I know you are going through a
mchawi.
ndio mchawi na
lot, my brother.
Mchawi unajificha katikati
mamako. Wewe ndio mchawi na mamako.
Utanitafuta?
una
Na
You are going
wewe
hata
through a lot, I know.
Utanipata tu,
unajificha katikati ya watu na
You
utanitafuta.
wewe ni mchawi.
are going through a lot. I'm so sorry, my brother.
wewe kwenda huko, wewe ndio mchawi.
Gifta mchawi.
Wewe ndio mchawi, kwenda huko.
Umepitia mengi.
Mchawi wa wakawaka.
Kwenda pia wewe, kwenda
Wait,
Mbona
huko wewe.
nani?
uliniambia nikutumie?
Jennifer, Jennifer, Jennifer.
Wewe ndio uliniambia nikutumie hiyo mafuta.
After kukwambia instruction ufanye before ucheze game na Nyako.
Jennifer never did it and it never worked. Hmm?
Margaret, did Jennifer did that?
Yes. She did, yes.
Hakufanya.
Ndio kwa sababu alipata gift mingi.
Sikufanya hata sikusoma hata sijui hiyo Bible verse inasema nini.
Hakufanya, si nilikuwa na Jennifer.
Alipata hata bango la ameweka. Bango liko
Sikufanya,
Hakufanya, nilikuwa na Jennifer.
wapi?
sikufanya. I did it.
Hakufanya.
Ulifanya.
Hakufanya.
Wacha nikwambie Margaret, mimi nimekuwa nikifanya game na game zangu
Hakufanya,
Wewe enda huko,
zimekuwa very very well.
Jennifer hakufanya.
hakuna vile ungeweza kwenda juu.
Wewe nimekuambia we mchawi.
Wewe ndio mchawi, muone, wewe ndio
Ingekuwa ni Omote na
Nataka uende
mchawi.
Omondi wangefanya.
uangalie mali safi. Si
Eh.
Ingekuwa ni Omote na Rafumuli wangefanya.
nilifanya game. Enda uangalie kwa picha zangu za game kama kuna bango kwa mikono. Enda uangalie.
Margaret ni venye alitarget mtu mwingine tofauti.
Enda uangalie kama kuna bango kwa mikono hizo game yenye nilifanya hiyo game.
Aya,
Angetarget
Mbona bado
Margaret,
Omote na
umeweka hiyo oil?
Margaret.
Why
Rafumuli na Omondi wangefanya.
Mchawi wewe.
mbona usimwage hiyo oil?
Ndio maana tulikataa kuuza.
Mbona hujamwaga hiyo oil?
Tulikuwa tunauza 2 kg wenye walikuwa wanakuuzia walikuwa tunatumianga uganga.
Aya, imwage saa hii, imwage saa hii tukiona,
Guys, niko na
Tulikataa kuuza.
imwage saa hii tukiona.
Malisafi, niko na swali lingine ya maana, niko na swali ya maana kidogo.
No, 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 no. Just
Niko na swali ya maana sana Malisafi. Naweza uliza?
Eh.
Ukisikia Omondi akisema kuna swali ya maana,
we Omondi,
Niko na
hakuna swali ya maana.
Omondi,
swali Margaret kidogo, niko na swali.
Hakuna swali ya maana Omondi anaweza ulizia.
Wache nataka kuuliza Margaret Akai swali. Margaret Akai, hapo awali Jennifer and her counterpart walisemekana wanaendanga kwa waganga.
uliza.
No.
Umesema hii anointing oil sio ya waganga ama sio uchawi. Hebu niambie ni criteria gani utachukua kitu ya Mungu upatie wale walisemekana walienda kwa waganga before, ama criteria gani uliuse kuchoose Jennifer kama muuzaji? Yet you know very well Jennifer alisemekana amehusika na maneno ya nini?
Na anamuita wakawaka. Yeah.
Muulize, muulize kama vitu kuna vitu tulinunua kutoka kwake, hizi mafuta tulinunua, alitununulia mwenyewe, ndio biashara yake isimame.
Yeah.
Yes, that is why niliwaambia mtumie because niliwatumia hakuna cha uganga, hakuna cha uganga.
Muganga, ukatwambia zimetoka Nigeria.
Hiyo na what I know, hiyo ni mbona usimwage?
Usituambie zimetoka Nigeria wewe.
Hebu mali safi, mali safi.
Eh.
Mwambie, mwambie amwage hiyo mafuta kwa sink saa hii.
Mimi ni moyo kwangu uchawi iingie kwangu.
Mbona ameishikilia? Ameshani expose.
Wewe ni mchawi.
No, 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 no.
Hata thank
Ameshani
Mafuta kwa sink.
nimeiweka. Thank
Mwaga mafuta kwa sink.
No, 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 no.
God nilikuwa nimeiweka.
Go and throw that
Thank God.
Jennifer,
mafuta kwa sink.
Mwaga
usimwage, unamwaga mafuta
Nilikuwa
mafuta kwa sink.
kwa juu ya nini?
nimeiweka.
Ama enda
Usimwage Jennifer.
Nilikuwa Kisahii nimeiweka
kamwage kwa choo. Aya, kamwage kwa choo.
Usimwage.
evidence.
Mwaga kwa sink, ushapeana, ushani
Usimwage Jennifer, unamwaga juu ya nini?
Siwezi captain, huyu mama ni mchawi huyu mama.
imwage. No, no, no,
Usimwage
Hawezi
no, no.
Mchawi
hapa, tuko kusuluhisha.
mwaga.
mkubwa.
Nenda
Hawezi
Jennifer,
Hatumwagi mafuta.
mwaga na hiyo
hebu mwaga kwa sink.
Mchawi mkubwa.
Tunamwaga juu ya nini?
eh, mbona kumwaga?
Jennifer, mwaga hiyo mafuta kwa sink.
We,
Hatumwagi,
Eh, mwaga kwa sink.
Hey.
mafuta ni ya soru.
hatumwagi.
Siwezi.
Tumekataa
Hawezi
Mwaga kwa
kumwaga.
mwaga.
Kuniulia mtoto.
sink. No, no, mwaga kwa sink because anatumia.
Kumbe hivyo ndio kumbe anataka tumalize.
Unataka kuniulia mtoto.
Aliambiwa tukikataa wewe aliambia client wangu akikataa kutumia mafuta akimwaga kwa singi anakufa. Mnataka Jennifer akufe?
Ninakufa.
Eh,
Haya, mwaga kwa mchanga,
Thank you.
hatumwagi
mwaga kwa
Lakini
mafuta.
mchanga, mwaga kwa
Margaret,
Mchawi.
mchanga.
Hatumwagi mafuta kwa
Siwezi.
Margaret,
singi tukufe.
Unaiweka kwa nini?
Mchawi wewe, mchawi.
Eh, no.
hebu ngoja Jennifer.
Anataka kutumaliza.
Mchawi.
Ngoja Jennifer.
Ah,
Ulituambia,
Wa?
We, mali
hatumwagi
ulituambia mimi na
safi.
mafuta kwa sink.
Nyakwari.
Eh.
Ulituambia mimi na Nyakwari tukiwa Kisumu.
Eh,
Omondi,
Ulipeleka Sidi kwa mganga akashindwa kulipa
wakikataa kutumia mafuta wakimwaga wanakufa.
No, uongo, hiyo ni uongo.
60,000.
Omondi ameuliza swali.
Hiyo ni uongo. Leta
Ngoja.
Wamesema wakimwaga mafuta
evidence, leta
Maliza pigia Nyakwari
wanakufa.
evidence,
Hatumwagi mafuta.
Pigia Nyakwari simu.
Mali
Mafuta tunakaa nayo
leta evidence,
safi, mali safi.
tunashikilia.
Eh, ngoja nipigie Nyakwar simu.
Kuongea na mamdomo.
Mganga wewe.
Leteni evidence.
Mafuta
Hebu sikia.
leta evidence.
tunashikilia mpaka mwisho. Mafuta hatumwagi.
Margaret, Margaret,
Mafuta mwaga kama anasema hiyo
Tunashikilia mafuta mpaka mwisho.
Margaret,
mafuta,
Mchawi.
Hatumwagi mafuta.
mbona unaiweka? Because unajua inakusaidia.
Tunakaa nayo,
Mchawi wewe,
Hakuna, wewe
tunakaa nayo,
mchawi.
ndio mchawi. Mimi
Margaret,
Ndio
tunakaa nayo.
that
Eh, nyinyi ni wachawi.
nilikuwa nimeweka for evidence.
anointing
Margaret,
Evidence.
oil that I can help anybody who
Margaret,
Hatumwagi mafuta, mafuta hatumwagi,
wants the anointing oil.
Margaret, hebu
Na
mafuta
sikia kwanza. One second,
hatumwagi
Akufanyie biashara.
Thank you.
You can, wacha nikwambie, unaweza nini ku employ, you can employ anybody. Mtu akienda kwa waganga does not
Haku employ Jennifer, aliemploy Nyakwar peke yake.
Yes.
Does not mean
Jennifer akamfuata.
Hakuna kitu yenye TikTok zinataka kutupea pressure hapa eti tumwage mafuta.
Does not mean that that ati mtu akienda kwa waganga unaweza kosa kuwa employ.
Mmetumwa mkuja kutumaliza. Hakuna mafuta tunamwaga hapa.
Anaweza kuwa ameenda kwa waganga kwa nia yake mwenyewe.
Mupige nduru muamuke juu muruke.
Na Jennifer, let me ask Jennifer. Kitu ukijua ni mganga, mbona umekaa nao kwa nyumba na itakudhuru?
Hataki tena kutupa, hataki
Itakudhuru maisha yako.
Ujui venye mganga
Nimekwambia,
kumwaga.
alimwambia.
nimekwambiaje?
Eh.
Hizo vitu hata hiyo mafuta imekuwa ikikaa pale kwa vitu zangu za cosmetic zote.
Mbona umekaa nao na umejua ni ya uganga?
Eh.
Vitu nilikuwa nafikia nilikuwa naitafuta leo hizo vitu.
Hiyo mafuta ndio unapaka ndio una glow hivi.
Uongo, uongo, uongo.
Vitu zilikuwa mibango,
She is
Uongo gani?
zilikuwa mibango.
using the oil. She is using the oil.
Silitupa bango, zilikuwa mibango.
Uongo gani?
Mbona sina kwa mikono?
Unatumia that oil.
Jennifer, Jennifer,
Wacha tuongo.
Evidence!
Wewe
Jennifer, wait,
Evidence!
Jennifer, hiyo mafuta
ngojeni,
Evidence!
imetumika,
Jennifer.
Evidence, I evidence
uonyeshe chupa ni mzima,
Jennifer, ngojeni guys, guys, mjua saa hii mimi hata
wake.
haijatumika.
Unaitumia uongo,
mnaniuma kichwa, nita end it live.
Jennifer, waonyeshe hiyo mafuta haijatumika,
unaitumia.
Jennifer, wacha Jennifer, hebu chukua hii mafuta ili umwage.
mafuta haijatumika, mafuta ni mzima, mafuta haijatumika, mafuta ni mzima, haijatumika.
Evidence!
Ndio hiyo.
Evidence!
Jennifer,
Jennifer, waonyeshe
Ameongeza maji
chukua mafuta ili
haijatumika,
Samir na wewe,
umwage.
haijatumika hata kidogo.
ameongeza maji.
Jennifer, enda umwage mafuta.
Nilikuwa nataka nitumie kama evidence, nilisema tu wewe ni mchawi.
Mafuta haijatumika hata kidogo.
Jennifer mwaga.
Jennifer, enda umwage mafuta.
Mama mchawi.
Mafuta haijatumika hata kidogo. Mafuta iko
Jennifer mwaga hiyo mafuta.
Mali safi, nikuulize nyinyi pia, kwani
mzima mzima, chupa mzima. Mafuta haijatumika, mafuta
Eh.
nyinyi pia nyinyi mna expect mafuta itoke Nigeria alafu mnataka Jennifer mwage.
haijatumika, mafuta haijatumika. Koro, najua koro, najua umelipwa.
Jennifer hawezi mwaga mafuta ya Nigeria.
Kuna wenye wanauliza wapi sea salt?
Koro, umelipwa ndio ukuja kuambia tumwage mafuta, mafuta tumwagi.
Aya,
Haya,
Mafuta iko
aoneshe hiyo mchele.
Jennifer,
mzima, mafuta ni chupa
Mchele iko wapi?
Jennifer,
mzima bado.
Mafuta ya Nigeria Jennifer
Wapi sea salt?
Wapi
Wapi sea
ngojeni.
sea salt?
salt?
Chupa mzima
Wapi sea salt?
Ngojeni kidogo guys.
Wapi sea
Ngojeni kidogo guys.
hatumwagi
salt?
Mnapiga
mafuta
Chumvi iko wapi?
kelele bure guys.
hatumwagi.
Chumvi
Jennifer, waonyeshe mafuta ni
Mnapiga kelele.
ilitumika ama?
chupa mzima hatumwagi. Mafuta iko
Chumvi
Mali safi.
bado mzima mzima.
na necklace, chumvi na
Dakika moja, dakika moja, dakika moja guys.
Walitumia
necklace iko wapi?
Order, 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 order. Sasa tunataka tuoneshe evidence yote. Mafuta iwekelewe kwa meza, sea salt kwa meza, bangles kwa meza.
na bangles. Leta bangles, leta sea
Thank you.
Zote. Ah, tulia.
salt.
Na hivyo hivyo venye tunasema hivi, sisi mafuta tuko nayo, lakini mafuta hatumwagi.
Unajua kama ningekuwa nitumia hii ndio anointing nilikuwa na expect itoe kwa kutoka kwake.
Mafuta tuko nayo.
Hii anointing.
Ehe.
Ndio nilikuwa na expect kutoka kwa original anointing. Lakini venye nilitoa mikebe kama hizi za kutoka Nigeria, hizi siwezi.
Unaona mafuta bado iko full.
Ah, ah, nasemaje?
Mimi in as much as hakuna
Jennifer, waonyeshe mafuta iko full,
Tunataka okay, sawa.
anointing oil,
waonyeshe iko full full.
Omondi,
fanyeni hivi.
Guys, unajua
Mafuta ni
Omondi, tunataka kuona
the problem is guys, ngojeni kidogo.
iko full. Mafuta hajatumia, mafuta iko hapo, iko full full.
Mnaongea mpaka hatusikiangi we. Hebu Margaret.
Mali safi, mali safi,
Sema.
Eh.
mali safi.
Aha.
Umejua hata kama tunasema ni original anointing oil, hakuna anointing oil Mungu anapea mtu direct
yes.
Na venye tunawaambia kama hamuamini ni anointing oil iko mzima, chupa mzima hatujatumia.
kutoka mbinguni. Sawa. Number two, number two.
Wewe Samir, wewe wacha stori zako.
Client wangu hajatumia hiyo mafuta, iko very mafuta iko very full.
Wewe Samir, wacha kudanganya watu. Hiyo anointing oil walitumia na ili ngojea kwanza, ngoja,
Hakuna si ndio hiyo mkono iko
Ulitumia aje na ndio hii?
let me say, yeah, let me say,
imetumiwa, imetumiwa wapi?
Ulitumia aje na ndio iko
let me say
Hebu
full?
something
Ndio hiyo iko
mnyamaze
though.
full full,
Margaret.
Ngoja, ngoja, wacha
Margaret,
ndio hiyo iko full,
niseme kitu.
ulipeana Nyakwar na Jennifer chupa ngapi za oil?
Kila mtu alikuwa na chupa yake.
mafuta iko very full.
Captain, hebu nyamaza tu please.
Kila mtu alikuwa chupa
By the way, jamaa na hii accent
Wait,
No,
yake na ilikuwa
yake.
Margaret.
na sea salt.
Marisafi, ukinyamazisha na nyamazisha
Kila mtu alikuwa na sea salt.
Eh.
na koro pia na omote na
Ah, huyu jamaa na hii
Aya
Samir.
accent yake mazara
guys, nyamaza kila mtu. Guys, nataka
Okay, nimenyamaza,
tupigia kelele.
kuuliza swali guys.
nimenyamaza, nimenyamaza,
Moderator, hebu mute everyone.
nimenyamaza.
Tafadhali. Aya, Margaret,
Yes.
ulipea Nyakwar na Jennifer mafuta mara ngapi?
Ngojea kwanza nikujibu kabla uniulize swali. Mafuta ilikuwa instruction ilikuwa hiyo mafuta ikienda kuisha unaongeza maji. Kwa hivyo hii ya Jennifer imeongezwa maji.
Sema ni ngapi? Sema ni ngapi?
Na imeongezwa maji na zilikuwa
Sema ni ngapi?
Guys, mafuta na maji ya ndani guys, tulifanya hata
chupa mbili.
Na
Chupa mbili.
mafuta.
uliwapea chupa mbili.
So hii ya Jennifer ametumia
Mafuta na maji ya ndani,
Sema ni ngapi?
akaongeza maji na alikuwa aweke
mafuta na maji
Sema ni
aweke
doesn't
ngapi?
1,000 ndani. So sea salt iko wapi?
Sema ni ngapi? Sema.
Sea salt iko wapi?
Nimekwambia useme, nilitupa hizo vitu na bango zote.
Uongo. Tupa hata hiyo uko nayo saizi. Unajua inakusaidia.
Nilikuwa nimeweka siku moja ile siku Ngoja nikwambie, nilikuwa nimeweka hii,
Tupa. Unachanganya story wewe, wacha kuchanganya watu, unadanganya.
Hebu nyamaza kidogo.
nilikuwa nimeweka hii ile siku utakuja kutuambia si ndo wachawi.
Margaret, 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 Margaret,
Mimi sikukuwa naogopa.
Kama leo
Let me tell you
Margaret,
tukulete, tukulete, tukulete kwa kamera.
Jenny. Nikwambie mimi that ngojea, yes.
Margaret, Margaret. Before Jennifer acheze na Nyako, did you call Jennifer kumpea instruction vile anatumia hizo vitu zenu?
Nilimwambia tu kumbuka uko na powers ya kupata pesa na uko na powers ya kufanyia whatever.
Uongo.
I told her yes, nilimwambia.
Hawa zinatoka kwa Mungu.
Ulimwambia? So wait,
Marisafi, can I speak?
Kwa hiyo hiyo tu anointing oil ako
guys, ngojeni guys, hey, yawa.
Marisafi,
nayo na chumvi.
Na and Margaret, do you think that hizo vitu ulimfanyia ili work?
It worked. Jenny alikuwa ameparara sana panani vile alikuwa na kama alikuwa kitambo.
Marisafi, can I speak on behalf of my client? Can I speak on behalf of my client?
Mimi si nimekufanyia kazi juzi.
Ay, ulikuwa umeparara sana we,
Si mimi
Can I
wacha huko.
nimekufanyia kazi juzi.
speak on my behalf?
Ona huyu mama.
Nyumba ya mama yako umetengeneza
Jennifer, nyamaza.
Ona huyu mama.
baya.
nao ina nini?
Manze, huyu Mkisii na hiyo accent yake
Umekula milioni 5. Wewe wacha.
Jennifer, Jennifer, can I speak on your
Hawa.
Sikia huyu mama Captain Samir.
behalf?
Na nimeanza kumfanyia kazi jana.
Kwenda huko.
Nimeanza
Wewe wacha.
Jennifer, can I speak on
kumfanyia kazi jana huyu
Kama
your behalf?
mama.
ingekuwa mimi ungekuwa mali huko.
Hata miezi 2 haijaisha.
Jennifer, Jennifer,
Wewe wacha stori zako.
Jennifer, Jennifer, can I speak on your behalf?
And I'm not even ashamed. I'm not ashamed.
Are you already ashamed?
I am not ashamed. Who told you I'm ashamed?
Wewe ndio ulinianza kwa TikTok. I could not come for you.
Wewe ndio uko ashamed.
I could not come for you.
Sasa okay, okay. Aya, mshapiga kelele ya kutosha.
You, yeah, I didn't care.
Can we now point fingers and with facts? Sasa wewe Margaret, are you admitting that anointing oil ndio ilifungua Jennifer macho?
Eh, are you saying that?
Ngoja.
Kwani uko na anointing oil
Guys,
Nini mtu alikuwa anapigia simu?
unatumia opo ya.
Mimi ni lawyer Jennifer.
mimi najua mtu kitu yote ni Mungu, alafu mafuta ni soru, siri ni soru.
Anyway, mi na nashuka sasa hivi.
Hili ni soru.
Eh.
Can I drop?
Hello, Nyakwar.
Eh.
Yeah.
Unatumia anointing oil na una iPhone.
Nani mimi?
Eh.
Guys, msitusi client wangu.
Wa unataka huyu mama leo tumwanike.
Shukisha Samiri, mshukishe makendekende hivyo.
Anika, anika, wewe ndio mjinga, wewe ni wakawaka, ulishaanikwa, ulishaanikwa.
Huyu mama anataka nitumie recording zote zenye uko nazo wewe.
Wewe ulishaanikwa. I will help.
Nyoko.
Mimi nitasaidia ule anataka kusaidika.
Nyoko hii uchawi.
Jennifer nyamaza, Jennifer nyamaza, Jennifer.
Wewe ndio mchawi.
Hizi vita si zako Jennifer. Hizi vita ni zangu. Wacha nipigane hizi vita. I will deal with this idiot.
Chumvi iko wapi? Ulishatumia
No, no, order,
Ndio hii Bible
ukataka.
order. Samir,
mali safi, ndio hii Bible.
Jennifer nyamaza.
uchawi hakuna cha wacha
Huyu mama ni mchawi, Nyakwara
Wapi chumvi?
wajiongelele.
Wapi chumvi?
anadanganya. Huyu
Wapi
Jennifer nyamaza.
mama ni mchawi,
chumvi?
Hapa leo.
ndio hii Bible.
Jennifer
Hakuna
Huyu mama ni
nyamaza.
cha lawyer hapa leo.
mchawi.
Lipa mia
Hakuna cha lawyer hapa.
Mchawi.
Jennifer nyamaza ni nini na Lafumuri? Jennifer nyamaza. I will deal with these idiots one by one.
Leo hakuna cha lawyer. Dr. Manundu, hakuna cha lawyer hapa.
Guys, umejua
Wacha sasa Nyakwara kuanike proper.
Mwite tu
Yes, Nyakwara kuja.
Mwanika kabisa.
akuje.
Nyakwara ndo ako na evidence zote. Wacha sasa kuanike proper
Yes,
Shukisha Samiri,
sasa.
Wacha Nyakwara
wakuja
utaandikwa hapa mpaka mchoke.
akuje kuona atanianika nini?
Ulituanza.
Yes.
Ulituanza wewe, ulituanza.
Si, mi wacha sio kwani nakuogopa?
Ulituanza. Wacha sasa Nyakwara kuanike proper wewe.
Sikuogopi. Wewe sikuogopi wewe.
Ulinianza. Mimi sijawahi kuchamba na sijawahi kuongelea na sijawahi kutaja jina yako kwa TikTok. Wewe ndio ulinianza wewe. You started it, finish it.
Kwani nakuogopa? I'll finish it as long as you peana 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 chumvi.
Nimekwambia mchawi wewe. Mchawi mkubwa wewe.
Leta chumvi, leta chumvi na leta mafuta.
Mchawi. Mchawi.
Wewe ndio mchawi waka waka wewe. Mi yangu si ya uchawi.
Kabisa. Mchawi wewe. Mpaka tunang'anyirishia ulipeleka Cindy kwa mganga wakashindwa kulipa 60,000.
We hakuna mambo ya Cindy, toa evidence.
Ndio tuingie box yako. Kwenda huko.
Toa evidence, wacha wewe guok.
Ai Julie.
Uko na bahati Cecilia
Julie unipe lion, sitaki kuroga Julie.
Mama mzee.
ningekutandika.
Angalia hata ukubali kuzeeka, unakimbizana watu kama kina Nyakwara
Mnitoe
Julie unipe
Wewe ndio
kwa miti ya
lion.
yako.
uchawi,
utazeeka.
Julie.
niliokoka, niliokoka.
Kuzeeka ni kwa kila mtu Jeni, kuzeeka ni kwa kila mtu.
Miti ya uchawi mnitoe,
Heri mimi,
Nimekwambia
niliokoka.
heri mimi nimefika mahali
Mungu ni mtu kanisani.
oh!
nimefika, wewe pengine hata utafika.
Mbele ya watu, mbele ya watu na evidence.
Guys, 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 if you are attacking my
Mbele ya watu na evidence.
Kwenda, sikuogopi, siogopi, I
client mkiwa wawili, I will have to intervene.
Mchawi unauzia nguo kutumia
don't care.
If you are
madawa.
It is okay, it is my business.
attacking my client mkiwa wawili, lazima I have to intervene.
Ai.
Tulikataa kutumia madawa.
Heri wewe wacha, heri
Tulikataa kutumia madawa.
Okay, order, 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 guys, order, guys, order,
mimi.
Sema captain, sema.
order, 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 order.
Yeah.
What are we doing here?
Sawa.
Ni nini? Mchawi ni nani na mwenye alichukua uchawi ni
Mchawi
Mchawi ni
nani?
ni huyu wakawaka, huyu wakawaka, wakawaka ndio mchawi.
Margaret Akai, mama mzee. Mama mzee ako na wrinkles na anatumianga
Malisafi, tuambie what's next.
Eh.
filters.
Tuambie what's next.
Wewe na wewe ni
Kama
Malisafi, what's next?
mumbwa, umbwa umezaa
kazee. Kamejipaka mkorogo mpaka
Aya, so guys,
vijindo.
magoti imekataa kushika mkorogo.
hebu ngojeni kidogo because tutashinda hii story.
Muone huyu, muone Kibogoyo, umezaa
Tafadhalini guys.
Sorry,
kibogoyo.
Guys, wacha nikwambie, ngojeni kidogo guys.
Good, wacha ameenda takataka hiyo na huyo mtoto wake kichongo,
Mimi nasema hivi, me I do business and guys, mimi I think it's depend the way people believe.
kwa sababu ya madawa zile anatumia.
Ngojeni kidogo, ngoja kidogo Margaret.
Hiyo sio uchawi. Uchawi mtu anasomanga Biblia.
Guys, mimi even mimi I'm in business and I believe on myself and I believe in Jesus Christ. I think whatever you believe, if it work for you, it's okay. Mimi sijaifanya kitu kama hizo and business is not bad.
Yes.
So pia umejua akina Jennifer na Nyakwar as a history kwa hii app ya uchawi. And moshi huwa haitoki mahali hakuna moto. So pia it's okay kama umebelieve vitu kama hizo pia it's okay. Mimi I doing business na sijai kitu kama mimi naona sio baya, it's going well. So pia Margaret, kama umeamini vitu kama hizo is good for you, but I think vitu kama hizo zinadumu kweli.
It just depends with your belief, mali safi. Mimi I was not doing uchawi. Mimi nilikuwa nafanya cleansing. What is called cleansing? Tulikuwa tunatumia chumvi na tulikuwa tunatumia anointing oil.
Niulize Margaret, a question for you.
Yes, yes, Big Daddy.
You are cleansing the Jennifer. Jennifer here as portrayed to be one of the people that have known to be going to witch doctors. Tumesikia hapa story ya wakawaka, watu kuwekwa kwa chupa, makuku za black kwenda huko. I mean, how is the cleansing going to make Up with the witchcraft thing? It's confusing.
Sema waka waka. Have you ever experienced
No.
No, Samir, kulikuwa na rumors na kulikuwa na evidence tafadhali.
You cannot come here and accuse people.
Let us not be nini.
No, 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 no. Big Daddy, you cannot come here and think when did you hear
Tusikue bias. How was she being cleansed while she was at the witch doctor's office?
Ah, Samir, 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 I think tuache history ya client kidogo for tafadhali because we are discussing.
Lakini I'm saying the truth too. No, I'm saying the truth.
Ah, Samir, hii si story ya client.
Like you cannot come here, Big Daddy cannot come here and populate things.
Samir, tulia bana. Tulia kwanza. We are these are facts, man.
Samir, hebu tulia kidogo please.
These are facts. Tuseme aje?
Fact, which fact, Big Daddy?
Margaret,
Yes.
Jennifer amekuwa kwa mganga, tumeona hapa kwa kuku, sijui kuku za black zilipelekwa huko Mathare.
Uliona wapi Big Daddy?
So ulikuwa na mcleanse. Ah, Samir tulia bana. Sometimes be mature.
Uliona wapi? Tunakuuliza uliona wapi?
Hii si story ya kukua client and all that.
Samir, Samir utulie please to reason
Kwani Samira
No, Marisavi, hata kama
tafadhali.
hukuona video akishikwa?
uko kwa akaunti yako ni uzuri, tuliona wapi?
Kwani huyu Samira alikuwa wapi?
Aliona wapi yeye akiwa kwa Waka Waka? Kwa sababu
Mimi, I want Margaret to clarify this for me. Whatever Marisa, whatever you guys are saying is making sense.
Okay, let Margaret answer please, Samir.
You know, people think like people say one thing. What you believe in is what can either rescue you or kill you. Margaret, you've seen these stories of Kuku and all that shit. So were you cleansing somebody? Mna mix cleansing na witchcraft. I mean, I'm confused.
Sasa wacha nikwambie Big Daddy.
Yes.
Kama we ni mimi, I've not been doing biashara leo ama jana, nimekuwa nikifanya biashara for long. Na kuna different ways of cleansing your business. Plus cleansing those people who are selling for you, because kuna watu wana ndumbwi nyingi, wako na mavisirani zao. So when somebody comes to sell for you, you speak to them, and if they agree kusema kwamba watakubali kujicleanse na watumie vitu zako kwa biashara zako, ni sawa, because you cannot force somebody atumie vitu kama hataki. So this was makubaliano, nikawaambia this is what I normally do when I'm doing my business. You cleanse yourself with salt, which ambapo utajicleanse kwa vitu vingi. Unaweza jicleanse, maybe kuna watu wanakuangalia na ubaya, kuna watu wana macho mbaya, kuna watu wanakuonea wivu, kuna watu wako na nia mbaya kwako, ambapo ukienda kuuza vitu hazitaenda. So you cleanse yourself.
Marisavi, I have a question for you. I have a question for you, Marisavi.
Unaona, ngojea ngojea kwanza Samir.
Yes, continue, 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 Margaret.
Alafu because mimi nilikuwa nimeshasikia Jeni na nani wameenda kwa Wakawaka. It's not just because ati niliwaambia wajicleanse because wameenda kwa Wakawaka. Na hata kama waenda kwa Wakawaka, wao walienda kwa Wakawaka kwa nia zao.
Samir, no.
Unaona, so me, I was doing for me, not for anybody. And because they agreed to go by my guideline and that is my guidance, that is why walitumia hizo vitu, walitumia.
Exactly.
Jeni anadanganya tu, mbona hajaonesha chumvi? Mbona hataki kumwaga?
Ni vizuri walitumia. Hata mimi client yangu alisema walitumia ni vizuri, it was for cleansing.
Ngoja, na mbona hataki kumwaga hiyo anointing oil ako nayo? She does not want to throw it away.
Hiyo nao tulisema hiyo tulisema asimwage kwa sababu ya advice.
Ngojea Samir, because anajua percussion ya kumwaga hiyo dawa ni hiyo ni hiyo anointing.
Yeah, kwa sababu tunajua hata sisi tunajua hiyo itaenda vibaya.
Mbona hataki kumwaga?
So can I also ask a question, Marisavi? Marisavi, when you are allowing the kinds of Big Daddy to come here and talk about that waliona Jennifer wakienda kwa Wakawaka.
Hello.
Kuna mahali mliona Jennifer akiwa kwa Wakawaka ama mlisikia ilikuwa ni stories?
Hello. Yeah, tuliona kwa nini? Aki captain.
Mliona kwa nani?
Captain, si tuache history ya uloya, tafadhali tu reason
Wewe, Samir, Samir, stop
You
please.
stop being biased.
cannot come here.
Hizi si story ya uloya saizi.
Marisavi, Marisavi, I'm asking a question.
These things have been happening here.
Ah, huyu mjamaa ni
Wacha nikuulize.
Samir, by the way,
Wacha
mshenzi manze.
on
Si
nikuambie, wacha
Samir,
huwezi kuwa na kitu ya
nikuambie.
Samir,
maana ya kusema.
Samir, tuache history ya uloya please.
Samir, on a light note, kuna vitu mnashinda hapa mkitetea watu and these things are happening on a serious note.
Huyu fala hawezi kuwa na kitu ya maana ya kusema.
People like Jason walipotea TikTok because of people like Jennifer.
Eh.
Let us call a spade a spade.
Akawezi kuwa na kitu ya maana ya kusema kaka Mkisi.
Wakina Jason walitoka hii TikTok because walisikia amewekwa kwa chupa. This thing has hurt so many people. Let us sometimes be logic.
No,
Tuache si kila saa client wangu, client wangu.
Marisavi, I respect you a lot.
We need to be realistic, guys.
You are my brother.
Come on.
And we all
But Samir, I think story ya uloya tuache because we are discussing a
Sometimes let us just apply some common sense in some areas.
I'm not I'm doing
Yeah.
very serious issue.
any lawyer, but I'm just trying to make sure that everybody is heard.
This is a serious thing, Samir. Hii si story ya kujoke nayo. People are scaring people out here.
I'm not joking. I'm sasa Marisavi, do you think Marisavi, can you give hebu peana chance kwa nani aongee alafu mimi niongee.
Wewe saizi ukisikia mtu amekuweka kwa chupa because of pesa, si utashtuka?
Hebu pea Big Daddy aongee imutoke alafu niongee.
Mimi sina kuja kuongea nitoke.
Wacha nikwambie.
Samir, I'm being logic here.
Wacha nikwambie hivi Marisavi.
Ah, assume mute basi niongee. Mute, mute niongee.
Marisavi, let me say this.
Okay, basi
Ongea.
Mute niongee.
nyamaza Samir, nyamaza.
Ngoja.
Okay,
Na Margaret ngoja.
Hey, Samir hata anapatianga watu nafasi waongee.
wacha ninyamaze Big Daddy aongee. Marisavi ongea.
Samir,
Bigi na Margaret.
Big Daddy ongea, Big Daddy ongea.
Bigi na Margaret, hebu ngojeni. Bigi, ngojeni kwanza. Bigi na Margaret, ngojeni kwanza niwaambie kitu. The reason why we go wrong and the reason why hatuwezi kusolve kitu kwa hii TikTok ni kwa sababu tukipandishwa kwa panel kama hapa, tunakuaga tunajua story kuliko wenye story. Mmefukuza Jennifer hapa na Margaret ako hapa. Hao ndio wanafaa kuwa waongee, si tunyamaze. Story ya lawyer, story we know all this and this, that is full of bull crap. Tuacheni Margaret akabiliane na nani?
Nani anapea nafasi by the anaongea sana na is the most full of bullshit.
Akabiliane na nani? Na Na Margaret, na Margaret. Not about you, Samir, not about Big Daddy.
It's not about you too.
Please, Malisafi. Yes.
Who told you it's about
Guys, endeni kwa life yenu, mimi nimechoka because you guys hutaki watu wasikie hii story because watu wanasaa nisawaambia ene mfanye analysis. I'm tired guys, for sure. I'm tired na hizo story zenu because we are discussing serious issue na nyinyi mko hapa unasema sijui oh sijui nini. What the fuck is that? Just be nice. Umeona? Tuache hii story. Ah, anyway, hii ndio anointing oil mimi najua. Ngoja nionyeshe. Ngoja nionyeshe. Hii ndio anointing oil nimejua. Inaitwa Soru. Umesapika nayo, please order your Soru sahi. Order your Soru sahi. Yeah, so this is a good oil, is pure from sunflower. Inaitwa Soru Golden. Wacheni na hizo za waganga. Wacheni na hizo Soru nini, wacheni na hizo za waganga. This is the pure oil from Soru. So siri ni Soru. Kama huja order, please make sure you order your Soru from Nyanginya Lego. So guys, hii ndio oil tumejua sahi. Wacheni na hizo zingine. This oil umeweza pika nayo. Inaitwa Soru. What the fuck? Nani na hapo watu ovyo ovyo hapa. Ah, huu mama mimi siwezi mchangia. So huu mama si alitombwa na governor. Akazaa. Mimi siwezi kuchangia. Muda alitombwa na governor.
Sawa mali safi, sawa tu, ni sawa bien,
Sema. Si ulitombwa na governor ukazalizwa.
Ni sawa mali safi, sina ubaya, ni sawa tu,
Ulitomba na governor, si utafute governor wa nini please tafadhali. Watu wengi wanatafuta job na wewe ulitomba na governor mzima akakusalisha.
it's okay.
Si akusaidie. Guys, kuna a lot of people need help. Kuna a lot of people need help for sure. Mimi na wacha nikwambie kuna people we can help but kuna some people we can't help for sure. Guys, that clearly was too much for me. Aye. Anyway, guys, sasa waletea discussion. What was the problem?
Okay. Malisafi, as I was saying,
Big Daddy umejua hiyo drama was too much for me because you guys don't want don't want each other to talk.
I know,
That's the problem.
I know. Mimi siku hizi sina hata hiyo nguvu ya kelele, but what I'm saying is this. Kumekuwa na speculations. Kama if they say where there is smoke there is fire. Kama kulikuwa na hizo speculations, is she mixing these two things? That is what I wanted her to clarify because kama mnasema cleansing, cleansing ni vitu tumesikiza ziko huko. Na vile tu umesema there are some people that believe in those things that some of us wenye tumekuwa na Mungu from day one. Unajua?
Yeah.
Mimi witchcraft and all those hizo ni vitu zenye mimi siwezi, like I can't even explain.
And we are doing well.
Nikiulizwa kama mtu anarogwaga, I'm like I don't know if it works. Kama mtu sijua anapata pesa na hizo kona kona, I literally wouldn't even say anything because mimi sina idea of those things. So we just needed clarification because Jennifer amepatwa na stories za uganga hapa and then all of a sudden there's this cleansing part. We are confused. We as innocent people, we just wanted to know what is going on. Si story na ubishi na anything else that is going on. Hakuna mtu ako na time ya kupiga kelele hapa TikTok siku hizi. That is all I was saying.
Wah. Guys, umejua mimi I think yeah, umejua sometimes vitu zingine sio chai for sure. So time time pia vitu zingine sio chai, lakini mi story ya Cindy aliachana kuenda vitu kama hizo for sure. So pia mimi I don't know what to say, but mimi I never step my feet to those things. So I don't know what to say. Hello.
Malisafi, let me tell you something ambayo nishaenda through.
Ah,
Hiyo hiyo wakati nilikuwa na battle na mambo ya levi, nilipatana na wa Nigeria, nilishasema mara nyingi.
sema. Yes.
Wakanipatia mafuta, wakanikunywisha mafuta, wakanitoa nguo, wakanipatia mafuta.
Queen of Sky, Mpe Lion. Eh.
Na nishasemaga hiyo story, watu wakanichekelea.
Wacha nikublock.
Hii Malisafi, bila kusugarcoat, hii definitely ni uchawi mtupu. Secondly, it's very good that those people they never use those things. Personally, nishaipewa hiyo anointing oil nikakunywishwa mingi hapa hapa Amerika nawaambia, na wa Nigeria, nikatolewa nguo nikaambiwa nijipake yote. Nilipotoka hapo, badala ya hiyo pombe ipungue kwa mwili na addiction, my friend, nilikuwa nakunywa kama ghasia takataka. Nani nakwambia, nilichapwa shetani atoke. Sasa hiyo ndio pombe kaingia. Ni uchawi, mpake Just because Margaret Akai ni gifter, tuache kusugarcoat. This is called, hakuna mahali kwa Biblia inasema uweke mafuta, sea salt. Mimi mwenyewe nimesomea kitu inaitwa theology, Baraton University, guys. Now I'm telling you the truth. As a mtu ambaye amesomea Biblia na mtu wa ndani kabisa, hakuna kitu inaitagwa anointing oil. Anointing oil ilikuwaga ya kuanoint kings, kupakwa mafuta kwa utosi. It has nothing with cleansing no soever. Hizi vitu ni upuzi, shanga, pete, hiyo ni uchawi. Thank you very much Nyakwar and Jennifer kwa kukataa na kuleta kwa limelight. We all know that these things zinahappenigi na ni kwamba mtu yoyote anahusika na hizi vitu, mpende msipende, ni uchawi na ni pepo ambazo zinafaa kukemewa. Margaret Akai, kama unataka kunipatia lion, wacha nizungumze ukweli. Mungu wangu uliye mbinguni juu, unajua kabisa hiyo hakuna anointing oil inatokaga Nigeria, Israel ama wapi. Ni hiyo ni kitu Biblia imesema kwamba omba peke yake. Mama kwenda kuweka sijui kufanya nini, hiyo ni uchawi na hiyo ni kitu ambacho zimekuwa kutoka kitambo. Mali safi upendeze, iwe huyo ni gift ama si gift. Mbona hakupatia watu wa kwao nyumbani? Mbona hakupatia kazini yake wafanye? Alitafuta wa maselebu wa TikTok waenda wakamuuzia kitu.
Na waambie Ramuli, waambie Nigeria has the most witch doctors.
Unataka kuniambia kwa village yao hakuna kitu? Yes.
Nigeria ndo kuna dawa mingi sana in the whole Africa.
Yes. Mbona hii mafuta itoke Nigeria? Mbona isitoke Kenya iwe ni Soru? Mbona hii mafuta isitoke mahali iwe ni Kimbo? Tuseme tu ukweli guys. Hii ni uchawi nimekuwa nikisikiza hapa. Margaret Akai niko very sure kwa village yao iko watu wengi. Angekuwa ashawatoa, ashawapatia hiyo mafuta, wote wamejenga magorofa. Today anakuja wale watu ambao wako na kismat, wanahusishwa na mawakawaka, ndio ikija ikilipuka ajitoa aseme ni cleansing. And I rest my case, kuja uniue.
Yes. Aha.
Thank you. Kama hiyo anointing oil inafanyaga, patieni Bigi ashinde kesi ya kotini. Thank you.
Amen. Amen. Amen to that.
Kama inashinda, yes. Au kupatie ushinde kesi kotini.
Kwa hivyo so kuna wenye wameamini uchawi.
Uchawi malisafi usekana na mtu tupu. Mimi nakwambia hivyo bila kuogopa, ni uchawi bwana. Ulienda Catholic Church ukapewa anointing oil ujipaka.
Mali safi, naweza share kitu
Mimi ni Mcatholic.
ngoja, naweza share
Sasa ushaipewa hiyo kitu.
my honest.
Sema Fide.
Wanatusomea Psalms 23.
Mimi kuna wakati
We all know Psalms 23 bwana.
si unipatie nafasi pia ya Muri. Kuna wakati niliendanga Kenya 20, I think ilikuwa 20, 2010, 20, no, 2008, the last time I saw my dad before akufe. Sasa mimi nilienda Kenya, nikaenda nikaambia, kuna mwanamke alikuwa ameweka duka Mujaluo. I'm sorry, I don't want to be very tribal or anything. Akaenda nikamuuliza anishoneshe nguo. Hiyo nguo bado niko nayo. By the way, I should burn that dress. Do you know that woman akaanza kunihonga. Mi nikamwambia mi nimetoka California na nini, akanipatia chain. Shida zikaanza hapo. Nikaambia my mom, ai, huyu mwanamke alinipatia hii chain. My mom alikuja kunivisit hapa California 'cause
Kwani uko ndani ya ndoa?
no?
Safi, huyu apewe hiyo mafuta, huyu apewe
Uko ndani ya ndoa?
Wacha no.
mafuta sauti iongezeke. Apewe mafuta yaongezeke. Video unafaa kupakwa mafuta iongezeke sauti. Asante.
Uko ndani ya ndoa? Anyway guys, mimi I think I'm done with this story and kuna guys, Rafa Muli.
Yes sir. Yes man.
Kuna huyu mama alizaa na governor. Na anasema sijui mtoto wake nini mbaya, sijui nini. I don't know what this woman want. Umejua juzi nilimpandisha,
Muli, Muli koma. Muli koma.
juzi nilimpandisha, watu walikataa story yake, alisema alizaa na governor, sali za governor. So watu wakisema kataa hizi story, mimi nataka nimsaidie aje shwani.
No. Can I finish my story or no?
Just
Kwanza tuambie alikuwa na governor, was it story ya ukweli alikuwa na governor ama ni story ya jaba?
Mali safi, Mali safi ni afikiri ungepandisha hapa juu ajieleze story yake, lakini kwanza tusiweke mchango mbele. Kama anataka, kama alisana na governor, tunaweza piga nduru zetu hapa tukapata governor, unaelewa?
Tukajua ni gavana gani, alafu toka hapo sisi wenyewe tukimbiliaga michango. Kutoka hapo ndio tujue yes.
Yeah, because sitaki kukimbilia mchango alafu itakuja inirambe kwa hii app.
Yes. Akuja jieleze kama ni hivyo, akuja jieleze. Lakini sasa itabidi tusetie time nzuri ya kusikiza story yake, maana saa hizi tuko na kiu ya kusikia hii mafuta na kina Jennifer.
Davis, hebu Yeah, guys, huyu mama anaitwa MK, ako wapi?
Yes.
Hebu mupandishe huyu mama anaitwa MK, ule nimemtusi hapa. Akuje lakini make story short. Ako wapi?
Mpandishe.
RK ama MK? RK, yeah. Ni RM, yeah, RM. Anajiita nani? Hebu mpandishe. Ameepa juu nimemtusi. Kwani hajui TikTok? Hayuko? Hayuko guys.
Si. Wachana yeye.
Kama ako simpandishe, hayuko guest.
Hayuko simuoni.
Anaitwa R what?
MR sijui MK M something.
Kama tunabembeleza na kudinya.
Lakini mali safi, acha nikwambie kitu. Kwa hii story imepita. Jennifer wangekuwa wajui kama ni uchawi hawangeingia because wako na historia kubwa ya uchawi. Wanipata? So wangeambiwa tu ni mambo ya kanisa, hawangekubali. Unaelewa? Unajua hao watu wajua Nyakwar huwa halali usiku, Jennifer halali usiku. Unaelewa? Wanakuaga wajipake hizo mafuta. Wewe uchawi una Jennifer vizuri usiku akiwa vile anameremeta wewe. Na hii mafuta walijipaka. Tuseme tu ukweli. Ah, Nyakwar wewe unaweza mwangalia hivi ukiwa usiku. Unajua mali safi unakuwa umelala. Watu wa Amerika tuangalia Nyakwar hivi tunasema wow, wow, ni mafuta. So hata usiwe na wasiwasi.
Unamwona kama anakaa mrembo.
Nakwambia na yani hata saa hizi unakuwa uko date na demu wako unaona udemu ni takataka kabisa. Yani Nyakwar anapendeza. Ukiangalia Jennifer hivi anapendeza. Asubuhi wakiamka saa ile unaamka unaanza kufanya kitu. Unaangalia kama mama kwani wanageukaga usiku jua na time sisi watu wa Amerika. So hii ni hatari kuliko hata wakawake mafuta. Hii ya akai. Kwa sababu hao wanawake sinaangaliaga usiku. Mali safi nitakuamsha siku moja usiku wa manane. Wanaamkaga saa 8 kutegea watu wa Amerika. Na kwambia wanapendeza. Yaani wanakutukana wanakuambia muli makende. Naambia gift ka. Wewe una kitu gift. M-Pesa. Yaani nakwambia mali safi wewe hujui ile kitu inaendaga through watu wa Amerika usiku mko mmelala. Kwa hivyo hii mafuta inafanya kazi. Thank you.
Wa. Hebu wacha ni invite rafiki yangu.
Yaani mwenyewe
Guys, leo ni birthday ya mtoto wangu, mjanitumia hata kitu. Na ilikuwa juzi ilikuwa na birthday ya watu.
Safi. Mambo.
Eh, poa mambo.
Mbona ulikuwa unaniangusha wakati hii kitu ilikuwa inaenda pamoja?
Ni nani?
Mbona nikikuja mbona ananiangushia nini na yeye ndio mchawi wa kwanza?
Ni Cindy alikuangusha.
Ha?
Ni Cindy alikuangusha, sio mimi.
Ananiangushia nini na platform si yake?
Na nilikutafuta nikakuona kwa guest.
Wakati yenye vitu ngoja, wakati yenye vitu zinaenda hapa, chukua platform ikuwe neutral bwana. Kila mtu ajielezee, si ati mnaegea side moja moja. Eh? Mimi nilikuwa nataka kujielezea hapa na hiyo punda ikaniangusha. Ananiangusha why? Kwani platform yake?
Aliniambia nimweke moderator hata ku up sijui nani.
Ananiangusha why? Mbona ananiangusha? Bado anataka nini? Kwa mimi saa hii niko vizuri saa hii. So saa hii bado pesa yangu haijaisha, bado niko Kisumu. Hao watu wenye pesa yao iliisha sasa wako Nairobi. Ah, we bwana mnikome bwana. Mali safi, mimi nitaongea kesho hiyo story kesho. Nitakuja.
Ah.
Mostly mali safi.
Na usalimia Jaluo pia tuko naye hapa.
Oh, Jaluo original mambo.
Wapo mali safi, how are you?
Eh, mi nimechoka na maneno ya TikTok rai we.
TikTok sahii ni kumoto.
Ni kumoto. Huu ni Peter Kioi.
Hakuna mchezo.
Huu ni Peter Kioi. Kioi.
Yes, mali safi. Yes, mali safi.
Nilisikia umeshikwa.
Eh, nilishikwa.
Umetoka.
Yeah.
Okay.
Iko sawa hivyo vile iko. Wacha tu nikae hivyo vile niko. Lakini nashukuru at least you are concerned. God bless you.
Haya. We, guys, see mi hata nina njaa.
So, nani Malisafi, happy birthday to your daughter.
Eh? Eh.
And then me, I'll send something maybe tomorrow.
Ah, watu wataki kuniti. Ningekuwa Nyakwar mngemtumia. Wacha nikwambie kwanza, wai mimi marafiki yangu wanakuja kusip kwa guest. Big Daddy, hebu nitumie hata. Big Daddy.
Big Daddy alisota sasa hajaendesha Uber sasa hii.
Ndio wewe umesema.
Big Daddy ako na pesa.
King Master, speak of yourself tafadhali. Wewe hujui budget ya mtu.
Hakuna budget unaniambia, budget gani unaniambia ni uko US? Tufanye kazi, kazi yako ni kukaa kwa TikTok 24/7.
Kama ulisota kama ulisota sema ulisota Kama ulisota wewe uko na mind gani za kuplay? Uko na mind gani?
Nilisota wapi na wewe siku hizi kwani uliacha kutumia watu 5K uone kumama?
Kama umesota wewe jiongelelee bana, speak for yourself. Hebu ongea ongea kivyako.
Ala, wewe tulia hapo. Mimi nilikuwa nakutetea kama bloody
Ongea kivyako, achana na watu wako US bana. US hatusoti. US we decide not to spend money, Omera.
Ah, hebu ngoje, huyu ndio huyo RM.
kisha Uber pole.
RM, mambo.
Safi safi, lakini umenitusi haki mpaka nikastuka, eh?
Sijakutusi, ni watu walikataa hiyo story, lakini watu walisema nikupandishe.
Unajua sasa watu wengi huwa hawanielewi. Sasa unajua nashindwa niseme.
Hebu kaa karibu na simu, hatukusikii poa.
Unajua Mali Safi, nilikueleza na uko na karatasi zangu kwa simu. Kolo also
Mimi sina karatasi yako, hukunitumia karatasi wewe.
nilikutumia karatasi za mtoto za hosi zenye alifanyiwa operation macho, na tukaongea nikakwambia,
But juzi nilikupea opportunity, watu wakakataa, wakasema we ni bibi ya gavana, ulizana gavana.
na tukaongea na we during the day, nikakueleza vizuri why they always mention about the governor. Hata mtoto mwenyewe yuko hapa, the boy, venye tunaongea hivi.
Ulizana gavana au kuzana gavana?
Nilizaa naye mtoto wa mwisho, lakini ule wa kwanza the father died. I told you. Na akanipeleka kotini Mali Safi. Ita Kolo. Kolo has my papers za kotini. Hata wewe ukitaka naweza kutumia saa hii.
Ah.
Mbona nikudanganye? Me, I'm really suffering. Do you know he took me to court? Mimi nikiingia kwa hii mtandao ya kwanza ya nini ya TikTok, niliingia kama nataka kuuza fridge yangu na nikaenda kwa platform ya Kolo.
Aha.
Kolo akanipeleka kwa Auka wakiwa hata na King Master. By then walikuwa wanachangia King Master pesa ya kurudi nje, wakanipa hiyo nafasi, wakanichangia 47,000 nikalipa rent mahali nilikuwa. Mimi nilikuwa nafanya kazi na KEMSA, si ati nimekaa vibaya, lakini venye nilipata juzi kibarua, I'm only paying my bills and my rent and that is what the court said when he took me to court.
Do you have a car? Unasikia uko na gari?
Gari nilipatiana nyumbani ndio inasaidia watoto wa mabradha zangu wananunua nazo viazi Mount Elgon kama saa hii.
Na mbona so sister yako, mbona mtoto wake akuwe kipofu na uko na gari, mbona usiuze hiyo gari?
Mali safi,
Wacha nikwambie, wacha
Eh,
mali safi.
eh,
Nataka kuongea RM akiwa hapa juu.
eh,
Kwanza anaishi Rongai na mimi nimemmeet in person.
eh.
Mwambie Kenya anaongea yote, aongee tu ukweli. Kama sio hivyo, mali safi, nitaongea. Na nilimeet in person Utawala hapo Astral Petrol Station, na tulikuwa na yeye kwa club mpaka asubuhi. Na RM, ongea ukweli, na tulikuwa mimi na wewe na askari wengine wawili.
Peter, Peter,
Unanijua vizuri RM, ongea ukweli. Did you meet me?
Peter,
Yes or no? Did you meet me?
Peter, can you allow me talk? Unajua mi kusema ukweli sipendi drama za mtandao.
No, did you meet me? Did you meet me?
Can I explain? Si umeniambia niji explain na niseme.
Ah, Peter, hebu mute aji explain. Peter, mute you please.
Zina.
Sawa.
Ah. Guys, umejua RM, I have to nini because my auntie died.
Peter, yes, it's true.
Sitaki tuchangie hapa alafu watu alafu watu kesho waseme, "Oh, tulichanga tuligawa."
Acha niongee leo ukweli kabisa, mali safi.
I don't like that.
It's true.
Yeah.
It's true.
Eh?
Wacha nikuambie mali safi.
Ah.
By then I went to look for Peter, alikuwa na askari mmoja anaitwa Koech. The guy who was carrying him around, wale wanajua.
Aha.
Sasa nikaenda nikammeet wapi?
Utawala, and I went there personally for this thing ya kusaidiwa. Nikasema nikae hapo na yeye kwa nini, kwa kamera yake aniombee nini msaada. Nikawa msichana yangu used to work with Pharma Plus. Msichana yangu kibarua yake Pharma Plus aliresign because walimnyima ruhusa ya kwenda Operation Kenyatta, na hiyo ndio alifanyia Operation Kenyatta by then. So when I went to Peter, nilikuwa naenda through a lot, mambo ya msichana na rent. Nilikuwa nakaa Rongai, saa hizi ni Ngong. Unaona hata ajui nakaa wapi, na sikukaa na Peter mpaka asubuhi. In fact Peter ndiye alinipea 500 akaniambia ingia Uber, wakanilipia Uber. It was around midnight. Akisema mpaka asubuhi, I feel bad because anadanganya.
Mali safi, naomba we RM, na kuomba ufungue kamera, fungua kamera penye huko, na kuomba ufungue kamera.
It's not good. Mimi niko kwa nyumba, lakini Peter, unajua ongea tu ukweli. It's not fair to lie.
Asante sana, asante sana.
It's not good to lie. And here is my son.
Gari iko wapi RM?
My son is here. That is my son.
Gari iko wapi?
Gari iko nyumbani. In fact hata gari, wacha nikwambie, ukiona nina nakuja hapa msaada, I am number six.
Pia mmetuchosha hapa TikTok. Una glow hivi mashavu zimemea hivi, unataka kukuja kuomba TikTok na uko na gari na kuna wengine wako huko kwa ghetto. Kumende kuona
Mbona usiuze hiyo gari umepeana nyumbani?
Kwanza kwanza nani
kwejo kapunguze.
Mtu
kwanza big ne mali safi mali safi Big Daddy kidogo tu.
Nega wangele pinde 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 check to koro dwa
Ah.
Big, ne we Mondi Big Daddy mali safi wasiku ubaya.
kwaji pesa ka giromo ura jogo se kwano moromo.
Huyu dem nilimchangianga 47,000 akapotea. Huyu ako na pesa, wachana naye.
Mimi nilimchangia RM,
Sasa mali safi, mali
Mali safi,
wacha
safi,
unanisikiza?
nikwambie, wacha nikwambie mbele ya watu 10,000 ikuume nikiwa penye niko.
Ah.
Yes, you are my follower. You are a very good supporter of Peter Kioi. The only thing you support me is to ask me for fund drive. Fanya hivi, uza gari ama viti. You are a very rich woman that lives in a very good standard, but you want to drain other Kenyans.
mali safi, mali safi,
You want to drain mimi, hata mimi nachangiwa, lakini RM umezidi, hata juzi umechangiwa.
mali safi.
Stop!
Nilichangiwa wapi Peter? Why are you bitter on me?
Mimi nilikuchangia
Hebu nikuulize.
Shida zako, shida zako unaniletea,
47,000. Mali safi.
Wait, nani?
nimefanya nini?
RM ngoja.
RM, hii story ya kuchangiwa changiwa ilikuwa story ya mtoto
Ne
I've only been given
wako kila siku, kila time, kila time.
na nani mali safi.
money once. Mali safi, tell them to mute, I explain
Eh,
Iwinyagi mawacho ni.
for you. Na nimekuambia vizuri.
eh,
Iwinyagi mawacho ni.
Mute them ni wa explain,
Then nilichangia
eh.
including King Master.
huyu RM 47,000 inaelekea 50 akapotea na hiyo pesa mpaka saa hii.
Why are you lying? Why are you lying? Ita Kolo.
No, no, sikukuchangia pesa.
Why are you lying, King Master? Why are you lying?
Sikukuchangia pesa mimi kwa platform yangu wewe.
Huku nichangia, tulienda kwa uka na kwanza hata sina M-Pesa yako.
Oh, mimi sikukuchangia pesa kwa platform yangu
By the way,
RM,
mimi.
huku nichangia, sina pesa yako.
RM, RM, twende polepole, hata kama
Watu wa comment section,
Why is he lying?
niko wapi.
sikuchangia huyu mama pesa kwa platform yangu
Ah, mi
RM, King
mimi.
usinidanganyikie by the way.
Master, King Master tulia.
Acheni wizi. Sasa wewe ulichangiwa urudi Qatar na bado uko hapo unaomba King Master.
Tulia kidogo tena yeye one on one. Tulia kidogo, King Master tulia.
Why are you lying?
RM nakuuliza, RM, are you not always
Hapana, mali safi, ambia wanyamaze nikuexplain. You are not going to shut me up na niko na evidence.
RM, tulia.
Hapana, hawezi nishika kama mjinga.
RM tulia.
Comment section, nilichangia huyu mama pesa kwa platform yangu 47,000.
Mbona hata watu wakikuja hapa kusaidiwa ni nilichangiwa na nani?
Unasema sikuchangia mimi?
RM tulia.
Toa evidence. Hata wewe pita, toa evidence.
RM,
Mimi sitaki uongo. Si mimi tunasemanga toa evidence.
RM tulia.
Just calm your burden.
RM tulia.
Si hata wewe juzi umechangiwa kwa Bosana.
RM tulia.
I even came. Why are you lying, Peter?
Tulia kidogo.
Nikakaa na wewe mpaka asubuhi.
RM tulia, tulia kidogo.
Mbona sikulala na wewe kama nilikaa na wewe mpaka asubuhi?
Si tulie kidogo basi, tulia.
No, I don't like that.
Ah,
I don't
Nakuuliza,
RM, RM naambiwa umeweka kijana Gen Z.
like it. Ako wapi?
tulia kidogo.
Ako wapi huyo Jensi? Ako wapi?
We tulia, RM tulia. Nakuuliza, are you not always are you not always RM tulia.
Ah, I don't like that. By the way, sipendi hivyo. I'm a very single mama na mtu mwenye akitaka kuja kwangu akuje.
Mali safi.
Mi ni single.
Tunafaa kuongea pia, si eti aongee sana kwa ile
I ni single. I'm single, but I don't
Hebu nyamaza
10,000 people.
date hata, yeah, sijawahi date hata mtu
kidogo tu RM. Because
RM tulia.
hapo.
Peter sema.
Mimi nimekutana na RM nikiwa na jamaa anaitwa Koech na tumekuwa Utawala kwa club na akakunywa chupa nane ya pombe akinielezea shida zake, na mimi ndio nilibuy, sio mtu mwingine.
Hata Peter, sipendi uongo, sipendi uongo.
Alafu nyamaza Rem, nyamaza because it was at Astral nyamaza at nyamaza, nyamaza basi, nyamaza nimalize,
Ita Koech, ita Koech, ita Koech, ita Koech, ita Koech, ita Koech, just call Koech. Ah, mali safi, unataka kupata stori yangu fini, waambie wanyamaze, nikueleze.
nyamaza ni nyamaza nieleze, nyamaza mama,
Aache uongo, Peter, acha uongo. If you are seeking for sympathy, sympathy for yourself.
nyamaza, wacha, nyamaza mamu,
Chupa nane, wewe unaweza kunywa chupa nane, hata sikunywangi chupa nane. Me, I only take two beans and that's what I took.
nyamaza tu nikueleze ukweli, alafu ikuume ulie.
Hata ukajaribu kuninusia sijui masijui what sort na hakuna kitu me by the have taken beer for so long.
Nyamaza tu, alafu utalia baadaye, utalia
Sasa sijui nabishana na wewe nini?
Guys, mnifollow, mnifollow.
baadaye. Ama mali
Peter, by the way, if you
Malisafi
safi,
wanted me
acha mama hii pesa
wacha aongee,
na ukaona
almost
akimaliza
nimeenda, wacha
47,000. Wacha
kuongea
kunikalia hasira.
nikachini.
We RM, si
nitaongea.
Hapana,
unyamaze na unataka usaidizi please. Sasa unazidi kushindana.
uongo. Mali safi, aache uongo. I don't like. Aache uongo.
But ulikunya na Peter Kioi.
Hizo chupa nane nilimuita nikienda usaidizi na venye alipinduka hapo walevi.
How was it?
It was very bad because I was not helped. It was bad. If you wanted to know how it was, it was very, mngemwona venye amechanganyikiwa hivyo hivyo ndio
RM, fanya hivi, I dare you, mali safi,
Eh.
alinichanganyisha mpaka nikatoka only with 500 shillings.
unajuanga si kataa mtu kusaidiwa. We RM, nyamaze,
Alinipea fare. Hapana, usitanyamaza unidanganyikie.
nyamaza RM,
I hate lies.
Lakini wait, Peter Kioi ngoja tu nimuulize.
nyamaza RM,
Peter Kioi just wait. Peter Kioi wait.
nyamaza.
Nikuulize RM, hizi pesa umechangiwa zote zilikuwa ya kazi gani?
Na wacha kama utanyamaza tu nikueleze. Mimi nilikuja kwa platform ya Kolo nikamtumia kila document yangu venye governor amekuwa ananizungusha na venye amenimanipulate kotini, akanipeleka na akasema nisiwahi defamation, nisiwahi enda kotini.
Ah. Hi Tracy.
Nikaenda kwa platform ya Kolo kuomba nini nafasi niuze fridge. Hata hiyo fridge nikatembeza nikatembeza, wacha nikueleze mahali safi.
Benatu my guest. Uh-huh.
Nikatembeza nikionyeshana nikiwa kwa ile nyumba ya Rongai, hakuna mtu alinunua.
Kola yuko guest guys.
Then the next day Kolo took me kwa platform ya Auka.
Mm.
Kama kuna mtu anakumbuka mahali walikuwa wanapeleka wanachangia King Master pesa za sijui za fridge wapi.
What was the reason kwa nini ulikuwa unachangiwa?
Nilikuwa natafuta rent nikitaka kuuza fridge yangu which I still have now.
Umeishi kwa nyumba ya pesa ngapi?
Ilikuwa 145 na nilikuwa naipatiana na 105. Wacha nikumalizie mahali safi, be patient. Nikaenda kwa platform ya Auka. Auka alikuwa anachangia King Master, kama unakumbuka wakati walichangia King Master kabla aende kwa Cindy, akachukua
We auka hajai nichangia bloody fool. Wewe auka hajai nichangia wewe.
hiyo nafasi wakanichangia pesa.
Hebu nikome, sawa?
Ilikuwa platform ya Auka, siite Kolo, wakanichangia because you are lying, you see, you don't want to be told the truth.
Hebu nikome. Auka hajai nichangia pesa, sawa? Hebu nikome. Ni mimi nilikuchangia 47,000 kama umekuja huna rent, unataka kuuza fridge.
Sio wewe ulinichangia, si weka hapo M-Pesa, weka hapo M-Pesa, weka hapo M-Pesa.
Sawa? Mimi nakuchangia pesa alafu unataka hii kitu na hakuna pesa tunakuchangia, uko na pesa na your husband is a millionaire.
Uliniwekea 500 na uliniwekea 500. Mwambie anyamaze, mwambie anyamaze,
Lakini
Mali safi,
basi hata mimi niongee.
wait, RM, RM, wait.
hatuchangi kitu hapa.
Order, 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 order. Hawa washajua TikTok kuna pesa, mali safi, kuna people that really need help. Huyu mama ukimwangalia vile
Yeah, RM, you
Thank you.
anakaa, she doesn't look like a problem.
have a car. Go and sell your car.
Sina, I sold the car, nilikuwa nimepatia mabrother zangu.
Na akona mtoto na governor.
I sold the car when my shosho was sick.
Umepea brother yako.
No bana.
So wait, RM, mtoto yake akuwe kipofu.
Kuna so many people that need support kwa platform bana.
Wait, ngoja tu kidogo. Big Daddy ngoja. RM, mtoto yake akuwe kipofu na uko na gari na unataka kuuza, unasema umepea brother zako.
Wafanyie biashara.
Mali safi, gari niliuza
Full of
Ah, wewe una joke na
nikafanyia mtoto operation.
shit, get out of here.
wewe unatuchezea akili.
Takataka.
Kuna watu wengi hapa hata hawana baiskeli, wewe unataka pesa, uko na gari, tumepatia ndugu zako wafanyie biashara.
Kwanza mimi mali safi, mimi
Imagine.
Alikuja kwa platform kama anataka kuuza the same fridge. Mimi nikapatia watu platform wakamchangia.
Ah, kutuzoea.
So I think this nimeandikwa message hapa, sis using mtoto kama kutega uchumi.
Na si bwanake ako na pesa bwana.
Hebu nikuulize Big Daddy. Big Daddy, vile niko na mtoto, sasa mtoto akiwa na shida na niko na gari. Because I give my brother's gari, mtoto wake akuwe kipofu.
You will Mimi Malisafi tumeshinda tukiwaambia hapa before mtu akuje kuomba usaidizi, you need to use your all resources first. Usaidizi should be the last thing. Na washajua hapa TikTok kuna pesa, wanakuja wanalia kidogo hivi, wametoka na 50,000, elfu mia mbili.
Na big guys, wacha nikwambie, mimi platform yangu is very difficult nikusaidie kama mambo zako sio legit. Because hao watu wamekataa ni watu watakuchangia. Because hii story ya huyu mama mimi hata niliona the first time nikaona There's something that they add up. There's something that add up. Mama dey, please go Stay maisha unaweza weza. Tafadhali. Tafuta nyumba one bedroom, lipa 18,000 au 15,000, fix your life together. Wacha kuishi maisha expensive. 'Cause there's a lot of people need help. Me, I can't help mtu akona mpaka gari.
Mimi ni pedestrian.
Alafu anasema eh?
Mimi ni pedestrian.
RM sio kwa ubaya, wacha tu reason.
Utajua tu ukweli mali safi. I rest my case. Utajua tu ukweli, si uongo. Utajua tu ukweli.
So mimi hawa watu wamekataa ndio watu wanachanga.
Mimi muniite kiburi, but msinichangie mali safi, si lazima by the way. But let me clear the air. No one has ever given me their money apart from Auka.
Bena hayuko kwa guys. Bena send Rose nikupap. Eh?
Auka ndiye alinisimamia nikapewa, nikachangia 47,000 ilikuwa platform ya
Tunasema si lazima na unataka mchango. Huyu anaongea nini?
Lakini umechangia kwa hii app.
King Master wakinichangia. Na si nimekwambia nilikuwa nauza fridge, Auka akaniambia usiuze fridge.
So saa hii umerudi kwa nini?
Tuulize Kolo, hata ndiye alikuwa ameambiwa achukue. Najua mali safi ikiwa na kusumbua, wacha tu, sawa sawa, wachana tu na hiyo story.
Aya, sawa. Bena Softy sema.
Wachana na hiyo story.
Bena unmute wewe huyu ndiye ni dwanzi, ndio maana unadinya wasichana wamechanganyikiwa. Sema. Alson nakutafuta Alson. Sema sema Bena. Mbona mna remove Bena surely? Ah, Fason Lister, why are you removing him? Why are you removing him? Eh? Hata WhatsApp yangu imejaa, kuna wenye wamekujua very well nani RM. Mpaka wamejua mahali umeishi. Kuna wenye wamejua mpaka neighbor yako.
Mali safi mambo.
Unataka kusikia watu nisiji explain. Unajua ni juu nimetoka comment section.
Hai Bena sema.
Unajua ni juu nimetoka comment section.
Ake
Sisi sio watu, si ndio?
Nani Bena sema.
Mali safi nilikuwa naomba, niko ushago mali safi.
Uko sawa kwa nini?
Nilikuja huku tu maisha ya Nairobi bwana inanipeleka mbio. Sasa mali safi
Tulikuwa si uliolewa?
sijaolewa, niko ushago, niko kwetu mali safi, niko ushago.
Bibi yako ako wapi?
Amelala.
Ulikuja na yeye ushago?
Eh, niko naye ushago.
Maisha iliwashinda Nairobi.
Eh, maisha ya Nairobi we imetulemea haki. Sasa tumekuja hapana mali safi.
Tungecheza vieta.
Sasa mali safi
Ah, hebu tuambie how was it?
yani unajua sasa tuliona tukuje nyumbani kidogo kwa sababu nyumbani at least tuko na amani. Si unaona hata tuona tukipigana mambo mingi.
Nyumba iliwashinda kulipa ama shida ni nini?
Eh, sasa mali safi niko na hii nyumba, si unajua ile nyumba yangu.
Bena, tell me the reason why ulitoka Nairobi. Wacha kuniambia nyumba yako.
Maisha ya kulipa rent mali safi, hakuna kazi, unatafuta kazi, hata ukipata hadi watu hawanunui vitu, unaelewa?
Si bibi alikuwa anafanya kazi ama?
Eh, nilikuwa nafanya kazi kama ya kuadvertise nikiitwa mahali hivyo. Sasa hii niko ushago. Unaelewa? So mali safi, niko na tu shida moja, naomba unisaidie.
Ah.
So kuna hii nyumba nilikuwa najenga. Sasa nimepata pesa nikanunua mbao, nikanunua misumari. Sasa nilikuwa na chai.
Nyumba yako ijaisha.
Eh, hiyo nyumba haijawahi isha venye
But Bena Softy, ulikuwa unahama kwa hii nyumba, unatoka kwa hii nyumba, unahama kwa hii nyumba, unatoka kwa hii nyumba. What's happened? Because kuna story guys, hizi stories zenu doesn't add up. Ndio maana mi sometimes inakuwa difficult to help someone.
Ndio nataka kukueleza mali safi.
Because your story doesn't add up.
Ndio maana nilikuwa nataka kukueleza mali safi. Wacha nikae hapa nikichaji simu. So mali safi nisaidie tu.
Ah.
Sasa mali safi, the reason why nimekuja ushago, at least huku naweza survive, unaona?
Ah.
So mali safi, mimi venye nikuja followers wangu akaniambia tu nichangishe pesa nimalize nyumba at least. Ukiona ile nyumba naishi si nyumba poa vile ile. So hiyo nyumba inaitaka roofing. So niko na mabati, niko na mbao, niko na misumari, nahitaji tu pesa ya kulipa fundi akuje kesho aanze kuniwekea roofing.
So umeenda kuishi na bibi ushago?
Eh, tuko na yeye huku, tumekuwa huku wiki 2 sasa.
Ah.
Nisaidie tu mali safi.
Nyumba yenu umefunga ama nyumba yenu imefanya nini?
Sasa Iko Nairobi, unajua tuko na deposit, tuko tunaona tukimaliza hii nyumba tukaweza roofing, tunaweza hamisha vitu zikuje huku Huku Ushago.
Okay, mali safi, mali safi, mali safi. I would wish to talk about this. Na sijali mahali niko, lakini ndaongea. We started this project, all of us as TikTokers, and I wish that Malisafi Mungu akuguze siku moja tu, ufungue live tukuje wote tumalize hii project ya Jena ya Bena. Imetuchosha pia. Amalizane nayo once.
So Bena, sasa ulikuwa unataka pesa ngapi?
Mi kwa 26K ya kulipa fundi tu aniwekee roofing kuanzia kesho.
Akuwekee roofing.
Eh,
Hebu sema namba yako, wenye ako willing watakusaidia. Namba yako ni?
07.
Aha.
Napeana ya wife, watume kwa namba ya wife 07 58
58
63
63
71
71
93.
93. Hebu angalia kama ni hiyo.
07 58.
Ni hiyo.
Eh, ndio hiyo. Damaris Mwanzi, si namba yangu.
Guys, kama uko na kitu msaidie.
Damaris Mwanzi.
26,000 is not a lot of money. If you have something, kindly help Bena.
Tafadhali tunawaomba.
Jina inatoka nani?
Damaris Mwanzi.
Ato, Malisafi, I will start with it, eh? But Bena should know this. Akishasaidiwa asiende live kuanza kutusi watu wamemsaidia. Bena Softy pia ukuwe na adabu, ukuwe na
Ni sawa Ni sawa Peter.
We RM.
heshima.
RM.
Nakusikia mali safi.
We ende ucheze ya theater.
Ah, ngoja kidogo, kwanza usimshukishe usimshukishe RM.
Ni sawa dear. Ni sawa. God will provide.
Usimshukishe RM kwanza. Kwanza usimshukishe RM. RM.
Rafu nilikuwa Rafu nilikuwa nataka kuongea na wewe kwanza kabla uongee na RM.
Ngoja Peter Kioi. No, sasa no,
Eh,
Nilikuwa nataka kuongea na wewe.
ngoja nitaongea na wewe. Nitaongea na please, nipe nafasi. Nitaongea na nani? Nitaongea na nitaongea na nani?
Okay, sawa.
Nitaongea na wewe. Just give me one second please. RM,
Lete.
Nakusikia Raf.
RM, kwanza pole sana kama ni mtoto.
Nakusikia Raf.
Huyu mtoto si wa governor, si ndio?
Kwanza.
I'm a politician. I don't like my issues. Tasinda kufuatiliwa na mmoja, mimi I'm doing business. Taki mambo ya issues you anza kufuatiliwa na politician. Guys, Bena amesema anataka kuweka roofing, anataka 26,000.
Lakini mali safi niko na swali.
Guys, mchangie Bena.
Nimefikisha mali safi, nimepata 1000.
Mali safi niko na no. Mali safi niko na swali.
Ah.
Ikiwa kuna comment section mmoja mwenye sahi amelala njaa, je, akisema anataka chakula ya 100 bob atanunuliwa? Hata afadhali kununulia mtu chakula kuliko kujenga nyumba.
Kwani mnataka aje swali?
Sijasema Bena asijengewe, nataka kwamba hata tukimjengea Bena, siku ingine mtu mwingine wa comment section akisema kitu, akipanda juu asikizwe pia.
Nani wenye nataka kusaidiza kuja siku nyingine. Mafala nyinyi, mimi nimechoka. Mumesema msaidie Bena. Mnamruka tena. Si mulikataa RM. Mnasema msaidie Bena. Mnamruka Bena tena. Nini inaendelea hii TikTok? Ama mko na masatani? Anyway, Bena kuja nitakuorganizia mchango. Utengeneze nini yako because me I'm just tired. Hii TikTok ni kama kuna masatani. Ha? Namba ya Bena ndio hii. Anyone want to support Bena please I'm support because I'm just tired ni hizo pussy.
Mali safi.
Aya, wenye wanataka kusaidia Bena wasaidie Bena before ni end life.
Asante, nimepata mali safi, nimepata 1000.
I'm just tired.
Nimepata 1100.
So how can we help two people at the same time, guys? Ndio maana mimi sitaki hizi mambo ya mchango kwa life yangu.
Babe, kuja weke password.
Mnasemaga niko na roho mbaya, but even I help a lot of people kwa hii app. Na the same people nimewasaidia wanakuja kunitusi. Guys, anyone willing to send number Bena to help Bena, please take the number of Bena, you help Bena.
Mali safi, nimepata 1100.
Ah. Na wewe Bena, hii nyumba yako tangu ile siku. Umeja Bena, wacha nikwambie kuna kitu pia ulifanya because guys, kama umejua una namna, please enda upime nyumba kidogo. Ungepima nyumba kidogo, wewe unaenda kupima nyumba 3 bedroom full of shit.
Ni ukweli ni ukweli, sikujua mali safi.
Bena mwenyewe pia umejua unapima nyumba kidogo yenye umejua utam nini.
Sikujua mali safi.
Wewe unaenda kupima nyumba kama kanisa.
Sasa Mali safi pole. Guys, hii namba ni ya bibi, ni ya Dama. Hii namba ni ya bibi yangu. Mnaweza tuma hapo, hakuna mambo ya nimepata watu Haijawekwa roofing, lakini niko na mbao, niko na mabati, nahitaji tu pesa ya fundi.
Uko sawa hiyo nyumba haijawekwa roofing.
Aki tafadhali mnisaidie.
Eh.
Sichezi ya hii ndio maana nimepeana namba ya bibi. Hii namba si yangu.
Nasikia unachezaga vieta wewe.
Hapana, mali safi. Ilikuwanga mambo tu ya TikTok ya kuna mtu ametuma 100.
Wewe pia unacheza vieta. Mimi hata nimechoka.
Hapana.
Anyway. Guys, mimi nimechoka. Wewe pia unacheza vieta. Mkamba anaapishwa nini? Nini bana Mkamba? Guys, wacha nikwambie nikiwa kwa life yangu wacha nikukuja ku address watu wa wengine.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.